Wimbo huu tutatoa sadaka zetu.
Karibu ndugu Abole kwa kuombea sadaka. Tainamisha vichwa kwa ajili ya maombi.
Tunakushukuru Baba katika pendo la Yesu Kristo. Tunakushukuru kwa sababu umeona asubuhi ya leo. Mungu, tunatoa asante na shukrani kwa ulinzi wako mkubwa kwetu.
Amen. Amen. Amen.
Wengi walitamani kuona asubuhi ya leo, lakini wameamka, wamepitwa mauti,
Mm. Mm.
wameaga dunia, na wengine wamekumbana na shida mbalimbali
Naam.
Mm.
kama vile za vita, kuangukiwa na miti, ajali za barabarani.
Mm. Mm.
Baba, wao si waovu mbele zako, lakini kwa sababu ya mapenzi yako yalitimia kwao, ikawa hivi.
Mm.
Jina lako libarikiwe Yesu. Tunakushukuru kwa sababu imekupendeza tuje kukuabudu katika siku ya Jumamosi.
Mm. Amen. Amen. Amen.
Tunakushukuru Bwana, maana umeweka ile kengele ndani ya mioyo ya kwamba tutabaki manyumbani, hatutabaki manyumbani, twende tumwabudu Mungu wetu aliyetuita, aliyetukomboa, aliyetufia,
Amen. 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 Amina. Amen. Amen. Hey.
Naam.
aliyechekelewa kwa ajili yetu, aliyeonewa kwa ajili yetu.
Mm. Amen. Amen. Amen.
Oh Yesu, uko mzuri Yesu, uko mzuri Mungu, uko mzuri Yesu Kristo.
Amen. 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 Amen.
Hakuna mzuri kama wewe.
Hey.
Uko mzuri sana, uko mzuri sana Baba.
Amen. Amen.
Asante kwa neema hii, neema ya jioni Yesu.
Amen. Amen.
Wengine waliitazama hivi kama vile hawaoni, lakini inawapita juu ya vichwa.
Amen. Mm.
Kwa sababu hii ni siri, ni siri Bwana Yesu,
Amina.
Naam.
ni siri Mungu, na siri umefunulia kwa watu wako.
Hey, hey, Baba.
Ndio maana wamekuja, wamesikia hayo mwaliko wa kuitwa Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Tuko mbele zako katika asubuhi ya leo. Ibada lote tunaliweka mkononi mwako Baba, ulitawala na ulitakase.
Hey, Baba.
Takasa chombo ni mwanadamu ambacho utampitia Bwana.
Mm. Amen.
Yesu, ni mtumishi wako, natia katika vitanga mikononi mwako na mengine Yesu Kristo yanayoweza kumguse Baba, yamwondolee, umwondolee kwa mkono wako, kwa sababu shetani hatakaki mtu asimame katika mapenzi yako, anakuwaka na wivu katika jina la Yesu Kristo.
Hey. Hey, Baba. Ndio, ndio. Mm. Hey. Mm.
Wivu wote wa kishetani ukapate kushindwa, ukapate kushindwa katika jina la Yesu.
Mm. Amen. Amen, amen, amen.
Watu wako wasimame kama vile Yoshua.
Mm.
Ukamwambia Yoshua ya kwamba uwe na moyo wa ushujaa, usitazame nyuma wala kushoto, uwe na moyo wa ushujaa.
Mm. Mm.
Yoshua akawa shujaa.
Amen.
Washujaa kama Yoshua, Bwana Yesu, ndipo tunahitaji washujaa kama Yoshua.
Mm.
Mungu wanaosimamisha jua katika imani. Mungu, ninakushukuru, asante Bwana Yesu. Wajua ibada hili mkononi mwako nina kapu la zaka na sadaka, naiweka mikononi mwako.
Ndio.
Mioyo iliyokutolea Yesu, wape nguvu, wasimame kama shujaa, wewe upande wako, kwa upande wako Yesu.
Mm. Amen. Mm. Amen, amen.
Hey Mungu, katika kuwa upande wako kuna mambo mawili aisa matatu, kuna kushutumiwa, kuna kuonewa.
Mm. Eh. Ndio, ndio.
Bwana Yesu, haya yote yasiwe tishio kwao, bali wapate kusimama kama Yoshua.
Mm. Amen, amen, amen.
Yoshua alisimama katika imani.
Mm.
Asante kwa sababu utasimama pamoja na watu wako katika asubuhi ya leo.
Amen.
Ubariki sadaka na kazi zote utakapotenda, hii sadaka ibarikiwe na wewe. Tunaomba ya machache katika jina la Yesu. Amen.
Mungu awabariki sana. Maana leo ndugu wengi hawakukusanyika, wengi wameenda kwenye kilio huko Nashville, akina Mbeyo, akina ndugu Renja, akina David, akina Jean wameelekea huko. Kwa hiyo Wakumbuka maombi wakatembee vizuri na Mungu na wakarudi salama. Amen.
Amen.
Ikume mwalezani. Ikume mwaleza ikume kume. Ikume mwaleza.
Haleluya.
Amen.
Tunawasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Ni majaliwa yake Bwana tena kuweza kukutanana mahali hapa, kwa sababu isingekuwa yeye hatungeweza tena kukutanana mahali hapa.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mbele ya yote nimetaka tena kuweza kumshukuru Mungu kwa jambo hilo, kwa
Amen.
Amen.
fursa hiyo ambayo aliweza kutupatia, kama vile jinsi Nabii Branham anavyosema ya kwamba haingekuwa neema yake. Ndugu, sijui utakumbuka kutafsiri.
Mm.
Oh.
Ndiyo, haingekuwa neema yake kama hatungeweza hata kuamka tena asubuhi.
If not His grace, we can be able to wake up this morning.
Haleluya. Yaani kama tuko hapa siku ya leo, si kwa sababu ya kile ambacho uliweza kumfanyia Mungu, si kwa sababu ya kwamba tuko wazuri, kwa sababu ingelikuwa ni kwa sababu ya uzuri kama tungeliweza hata kuweza kuachiwa.
If we are here today, it's not for that you have done to God. It's not that we are good. If it was for beautiful, so we must be left.
Haleluya. Si eti kuna pesa ambayo tuliweza kumpatia, lakini hayo yote ni kwa neema yake.
So there's nothing we give to him.
Amen.
All is for his grace.
Haleluya.
Amen.
Kila mara nakuwaka namshukuru Mungu kwa fursa hii ambayo aliweza kutupatia kwa kuweza kututumia mjumbe.
All the time I thank God for this opportunity he give to us to send us a messenger.
Haleluya. Ni kupitia ujumbe huu wa wakati ndio unanifanza hata leo niweze kusimama mahali hapa.
Through this message that make me to stand up this place.
Haleluya. Haingekuwa ujumbe huu wa wakati, sijui ningeliweza kuwa mahali wapi.
If it's not this time message, I don't know if where I should be.
Yawezekana labda ningekuwa huko na mimi nikikunywa pombe kama wengine.
Maybe I should be there out drinking alcohol.
Yawezekana labda ningeweza kuvuta sigareti.
Maybe I can be there smoking cigarette.
Yawezekana labda ningeweza kwenda muwanawake.
Maybe I can go to the women.
Yawezekana labda ningeweza kwenda mambo machafu zaidi sana.
Maybe I can go to the dirty stuff.
Lakini kwa sababu ya neema ya Mungu kuweza kututumia huyu ujumbe, na ndio maana unatufanza sisi wote tuweze kuwa hapa.
But because of this grace of God to send us this message, that's why make us to be here.
Haleluya.
Amen.
Hatuko hapa kwa sababu tumetoka katika kambi, mumetoka katika kambi moja, hapana.
We are not here because we get out of somewhere like know that.
Haleluya. Hamko hapa kwa sababu mmeweza kuzaliwa katika familia moja.
You are not here because you was born in the same family.
Hamko hapa kwa sababu eti mliweza sijui mlinyi wote mko mnatoka fasi fulani ama katika kijiji fulani.
You are not here because you are, I don't know, you are from somewhere else or from one village.
Mko hapa ni kwa sababu ya ujumbe huu.
But you are here because of this message of God.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana tunapasha kumshukuru Mungu kwa neema hiyo, kwa sababu kuna watu wengi katika madhehebu ambao wao kama vile tunavyojua makanisa za madhehebu, wao hawakwaki wanajuana.
That's why we have to thank God to that grace, because there are a lot of people in the denomination, them, as we know in denomination churches, they don't know each other.
Unaweza kuingia mu makanisa ya madhehebu utafanza miaka na miaka mule vile, wala hautajua hata ni wanani wenye mnakusanyika pamoja nao.
You can go to the denomination churches, you do years and years there, you can even know how you gathering together, because them, they don't want blood to make them together.
Ni kwa sababu wao hakuna damu ambayo inayowaunganisha pamoja nao. Haleluya.
Amen.
Sisi kitu ambacho kinachotufanza kuwa pamoja ni damu ya Yesu Kristo, ni huyu ujumbe wa wakati ndio unatufanza sisi wote tuweze kuwa familia moja na kuweza kukutanana.
Our things make us together is this blood of Jesus, is this message which make us that we can be same family and gathering.
Haleluya.
Amen.
Mungu atubariki sana.
God bless us so much,
Kwa hiyo ningependelea pia kuweza kushukuru mchungaji kuweza kutupatia nafasi hii kwa ajili ya kuweza kutoa ushuhuda na kushukuru pia wahudumu wote mzima katika kusanyiko hili kwa kazi ambao wanaozidi kufanza kwa ajili ya kuweza kumtumikia Mungu.
so that I can appreciate the pastor to give me this position to give testimony. And thanks all the ministry of this church for all job they keep doing to serve the Lord.
Haleluya. Pia tunamshukuru tena ndugu kwa kuweza kutupatia nafasi hii kwa ajili ya kuweza kukusanyika.
Amen. Also, we thanks brother to give this opportunity to gather.
Haleluya. Tunaweza kukamata ni jambo la kawaida, lakini haiko jambo la kawaida wandugu.
So we think it's like normal things, but it's not normal thing, brothers.
Kuweza kupewa tu nafasi hii ya kusikiliza neno la Mungu sio jambo la kawaida.
Having this place to listen to the word of God is not easy thing.
Kuna watu wengi wanasumbuka kutafuta wapi kwenye watawenda kukusanyikia.
There are a lot of people that suffer. Look where they can gathering.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wengi wako hata na mafasi kubwa ya zaidi ya hapa.
There are a lot of people. They are big place even more than this one.
Nimetembelea manyumba za wandugu ambao wana salon yenyewe ni kubwa zaidi ya hii kusanyiko hapa, lakini hata vile hawana nafasi ya kuweza kukusanyika.
I've been going to the brothers' houses, and they are big, big place, but they don't have place to gather or to worship.
Lakini ndugu aliweza kujitolea, kwa sababu ni kujitolea, kila kitu chote ni kujitolea.
Then brother, he just sacrificed himself
Akasema ya kwamba hii fasi nitaweza kuiacha tu kwa sababu ya kazi ya Mungu, kwa sababu ya watoto wa Mungu kuweza kukusanyikia hapa.
and said, this place, I will give it to the job of God. Because of the children of God to gather here.
Yaani kwa hiyo Mungu aweze kuwabariki sana na Mungu aweze kuibariki familia yake.
May God bless you, and God bless his family.
Haleluya.
Amen.
Mungu asifiwe sana.
May Lord be blessed.
Leo nina ushuhuda tu mdogo ambao nitaweza kushuhudia.
Today I have just short testimony that I can testify.
Kwa hiyo ni kuzidi kutuombea Mungu ili aweze kutusaidia na kuweza kutuongoza katika somo hili.
So please just pray for us for that God can help us, that can guide us in this subject.
Ni somo ambalo niliweza kufikiria kwa huu muda mchache tu ambao mchungaji aliweza kuingia humu ndani, kwa sababu nilikuwa natarajia kuweza kuzungumzia katika siku ya ushindi, lakini ikakuja ingine wazo ambayo nikaweza kufikiria, nikasema acha niweze kuligusia hapo kidogo, labda ikiwa ni mapenzi ya Mungu tunaweza kuendelea somo letu katika siku ya kesho.
The subject that I thought in this few moments first to get inside here, because I prefer to talk about the victory day, but I got another thought that I think about. I said, let me talk about this little bit. Maybe it's the willing of God, but that we can continue with another with this subject.
Somo linaitiwa unafanya nini hapa?
The subject is, what are you doing here?
Haleluya.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
May God bless us.
Tutaweza kusimama kidogo kwa ajili ya kuweza kusoma neno la Mungu.
We can stand a little bit for reading the Word of God.
Tutasoma hapo katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza
We're going to read there in the book of First Kings,
sura yake ya 19 mstari wake wa 9 tutasoma katika jina la Yesu Kristo.
verse 19, or chapter 19 and verse 9.
Akafika kunapo pango akalala ndani yake, na tazama neno la Bwana likamjia na akamwambia, unafanya nini hapa Eliya?
And he came hither into a cave and lodged there. And behold, the word of God of the Lord came to him, and he said unto him, What dost thou here, Elijah?
Akasema, nimekuwa na bidii ama wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, na kwa kuwa wanawake wa Israeli wameliacha agano lako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga, nami mimi peke yangu nimesalia, nao wanaitafuta roho yangu waiondoe. Soma hapo.
And he said, I have been very jealous. I have been very jealous for the Lord God of hosts, or for the children of Israel have forsaken thy covenant, thrown down thy altars, and slain thy prophets with the sword. And I, even I only, I'm left. And they seek my life to take it away.
Akasema, toka usimame mlimani mbele za Bwana. Na tazama, Bwana akapita upepo mwingi na zoruba kuu, ukapita na kupasua mlima, akaivunja vunja miamba mbele za Bwana, lakini Bwana hakuwemo katika pepo ule. Soma.
And he said, Go forth and stand upon the mount before the Lord. And behold, the Lord passed by, and a great and strong wind rent the mountains, and brake in pieces the rocks before the Lord. But the Lord was not in the wind.
Na baada ya upepo tetemeko la nchi, lakini Bwana hakuwemo katika tetemeko hilo.
And after the wind, an earthquake. But the Lord was not in the earthquake.
Na baada ya tetemeko la ardhi moto, lakini Bwana hakuwa katika moto ule.
And after the earthquake, a fire, but the Lord was not in the fire.
Na baada ya moto sauti ndogo tulivu. Ikawa Eliya aliposikia akajifunika uso wake katika vazi lake, akatoka akasimama mlangoni mwa pango, na tazama, sauti ikamjia kusema, unafanya nini hapa Eliya?
And after the fire is a still small voice. And it was so when Elijah heard it that he wrapped his face in his mantle and went out and stood in the entering of the cave. And behold, there came a voice into him and said, What dost thou here, Elijah?
Baba yetu wa mbinguni,
Heavenly Father,
Tuko mbele zako katika siku ya leo,
Amen.
We are in front of you this morning.
sisi watu ambao wasiostahili, ambao ulisema katika kitabu cha Ufunuo ukasema ya kwamba katika kizazi hiki cha mwisho cha Laodikia ni kizazi kichafu sana, ni kizazi ambacho kinachojiinua sana, ni kizazi ambacho kinachojiona ya kwamba ni tajiri, na japokuwa hata hivyo kiko uchi wala hakijui.
We are not worthy. That you said in the book of Revelation, and you said that in this generation of Laodicea, the dirt and be powerful, a generation which is looking rich and is naked and doesn't know that, Lord, is the time that we are living in now, Lord.
Bwana, ni wakati huu ambao tunaoishi sasa Bwana, wakati mgumu sana.
A hard time.
Isipokuwa tu neema zako Bwana, sisi hatuko kitu hapa chini ya jua.
Just know your mercy. We are nothing under the sun.
Tunawasikia kila mara katika mahabari wa ndugu zetu wakiweza kutushindikiza, wakiweza kutuacha, watu wengi wakiweza kupumzika.
We listen everywhere on the news. Brothers escort us, lift us. Lord, people, they're getting rest.
Bwana, hayo yote yanaonyesha ya kwamba sisi hatuko kitu hapa chini ya jua, ambapo tunajua ya kwamba na sisi siku moja wataweza kutuimbia sauti ama nyimbo ya mwisho, wataweza kutuhubiria neno la mwisho, wataweza, e Mungu Mtakatifu, kutusomea hata kitabu mara ya mwisho.
Lord, that shows that we are nothing under the sun. We know that one day they will sing for us the last song. They will preach for the last word. They will, Lord, even read the last word.
Lakini katika siku hiyo Bwana, roho yangu itakuwa mahali wapi?
But not day, Lord, where will be my heart?
Tutaweza kusimama wapi katika siku hiyo ya hukumu?
Where will be stand up and up day of God?
Tutaweza kusimama wapi katika siku hiyo ya mwisho?
Where are we going to be stand up on that last day?
Je, tutasikia na siye sauti ikiweza kutuita kwa ajili ya kuweza kutukaribisha katika ufalme wako?
Do we going to listen to that voice? Call ours to welcome us the kingdom?
Bwana, hiyo ndiyo hitaji yetu, na ndiyo maana tuko hapa katika siku ya leo Bwana, kwa ajili ya kuweza kujua nini ambacho tunachoweza kufanza kwa ajili ya kuweza kuingia katika ufalme wako.
Lord, that's our request. That's why we are here on this day, for that we should know what we have to do for getting the kingdom.
Tusaidie e Mungu Mtakatifu, saidia kila mmoja wetu uweze kulibariki neno hili Mfalme.
Help us, help every one of us, bless
Acha e Mungu Mtakatifu, Roho wako Mtakatifu aweze kumimina kila ndani ya moyo ya ndugu na dada mahali hapa, ili tutoke hapa tumeweza kushibishwa na wewe, tutoke hapa kweli kweli tumeweza kujua ni nini ambacho tuliweza kuja kufanza katika mahali hapa.
the Holy Spirit that can pour in the heart of everybody here, so that we can get out of here, we are full with you. So that we can get out of here, we know what we have to do. The time we are here.
Tunakushukuru kwa hiyo Mfalme, tunaamini ya kwamba utakwenda kutubariki na utakwenda kutuongoza na kutuonekania kama vile Gideoni alivyosema, ikiwa Mungu yu pamoja nasi, yako wapi matendo yake ya ajabu?
We thank you, King. We know that you're going to bless us and you're going to weather us and appear to us as the Gideon said, if God is with us, where is the wonderful things?
Nasi Bwana, ikiwa utakuwa pamoja nasi, acha tuweze kuona matendo yako ya ajabu yakiweza kufanza kazi pamoja na watoto wako.
So we know that you'll be with us, that we can see wonderful things that works within your children.
Tunakushukuru kwa hiyo Mfalme, na tunaamini ya kwamba utakwenda kutubariki.
Thanks that and you'll be with us. We believe that.
Ni katika jina la Yesu Kristo tukiomba na kushukuru hivyo, amen.
In Jesus' name we pray that. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sauti zingali ndogo. Haleluya.
Amen.
Ndiyo, Mungu atubariki sana, lakini hatuko wadogo.
May God bless us. But we are no few people.
Haleluya. Mungu atusaidie sana.
God bless us.
Hili ni somo kama vile jinsi nilisema, ni somo ambalo nililifikiria tu kwa dakika 5.
So this is the subject that I thought when I studied it.
Ni somo ambalo nilikuwa nimeshuhudia zamani, lakini nikaona linaweza kunijia ndani ya moyo wangu baada ya kusikia tu ushuhuda ndugu alikuwa akinishuhudia.
I testified this long time ago. But say I put that in my heart, and we've been testified a while.
Nilikuwa nikikesha usiku wote mzima nikisema, Mungu nizungumze nini?
But I was just look all night, how can I talk?
Mungu niweze kusema nini?
What can I talk?
Mnajua wandugu, kuna wakati unaweza kuwa na kila kitu chote.
So you know, brethren, that is time you should have everything.
Unaweza kuwa na chakula ndani ya nyumba, lakini hauna hata, haujua hata nini cha kuweza kukula.
That is time you should have a food in your house, but you don't know what to eat.
Unaweza kuwa na kila kitu chote mnyumba, lakini kinabakia tu pale uko nakiangalia, labda hautapata hata apeti ya kuweza kukikula, na labda hautajua hata nini cha kuweza kukula.
You can have everything in your house, but it's only remaining there you just look at it. You don't even have appetite to eat that, or you can even know what to eat.
Ni hivyo hivyo pia pamoja na neno la Mungu.
It's the same thing according to the Word of God.
Unaweza kuwa uko na maandiko kila kitu chote, Biblia, lakini kila mara unajiuliza, nianze huku hivi, je, niende huku hivi, niende huku hivi?
You can have scriptures and everything in the Bible, but you ask, where can I go this side? Or I can go this side.
Unakutanisha unachanganyikiwa tu, haujui wapi kwenye utaweza kugusa.
So you feel so that you're confused, you don't know where you're going to start.
Haleluya!
Amen.
Ndani ya moyo wangu nilikuwa na bidii sana ya kuhubiri siku ya leo kuhusu ile somo ambayo inaitiwa siku ya ushindi.
So in my heart, so I was deeply strong and preach about today, so that I can preach about the victory day.
Ni siku mzuri sana ambayo ninaotegemea ndani ya maisha yangu.
It's a wonderful day that I prosper in my life.
Haleluya. Ni siku ambayo ninayoipenda na ni siku ambayo kila watu wote wanaoipenda.
The day that I love. I think everybody love about that.
Haleluya. Baada ya shindano, baada ya mapambano, kila mtu anakuwa anatarajia kuweza kupata ile ushindi.
So after the trouble, everybody wants to get that victory.
Haleluya.
Amen.
Mungu atusaidie sana, najua tutaweza kupafika.
May God help us. I think we can get there.
Sasa nilipata somo ambayo inaitiwa unafanya nini hapa?
The other subject that said that what are you doing here?
Haleluya.
Amen.
Kwa nini tuko hapa?
Why are we here?
Ni swali yenye kila mmoja wetu anaweza kujiuliza.
That's a question everybody can ask.
Haleluya. Labda ningeweza kuuliza hata na watoto.
Maybe I can ask even children.
Sijui ndugu mtanisamehe, kuna wakati naweza nikatumia hata njia ya Ekodimi.
There is sometime I can, if I can ask Brother Branham, why are you here?
Ndugu Branham, unaweza kunielezea kwa nini uko hapa hivi?
Niko hapa kusikia neno la Mungu.
Haleluya.
Amen.
Tuko hapa kwa ajili ya kusikia neno la Mungu.
We are here to listen to the word of God.
Mungu akubariki sana.
May God bless you.
Haleluya.
Amen.
Tuko hapa kwa ajili ya kusikia neno la Mungu.
We are here to listen to the word of God.
Kila mtu anaweza kajiuliza, kwa nini niko hapa siku ya leo?
So everybody can ask himself, why I'm here today?
Haleluya. Kwa nini nilikuja hapa?
Amen. Why am I coming here today?
Kwa sababu ile sababu ambayo iliyokuleta hapa ndio itakufanza uweze kupata kile unachohitaji.
Because that reason make you come here, that will give you portion to know how to get that you want.
Haleluya. Mnajua kuna wamoja, nabii anasema ya kwamba kuna wamoja wanakuja kanisani kwa sababu labda waliona mhubiri ni mnene sana hivyo, anavaa vizuri, anasimama pale, eti sisi tuna mhubiri ambaye ni mkubwa zaidi, tajiri.
The prophet said there are some people they are coming to church because they saw they have a great preacher and he's good, he outfit. So he have the great and rich preacher.
Sababu ya jambo hilo linaweza kusababisha mtu awe kanisani.
Because of that, that can make him to come to the church.
Haleluya.
Amen.
Nabii anasema ya kwamba kuna wengine wanaenda kanisani kwa sababu ya utafsiri.
The prophet said there is some people they are going to church because of translation.
Eti mtu fulani anakuwa na tafsiri vizuri, eti acha niende kanisani.
So if somebody is interpreting very well, let me go.
Kuna wamoja wanakuja kwa sababu ya hiyo.
There are some people that are coming for that.
Haleluya.
Amen.
Kuna wengine wanaenda kanisani kwa sababu wazazi wao walienda kanisani.
And others, they are going to church because their parents go to church.
Eti ndio maana na mimi ninaenda kanisani.
That's why I'm going to the church.
Yeye anaenda tu kanisani kwa sababu wazazi wake nao walienda kanisani.
Just only go to the church because their parents go to the church.
Yaani yeye hakuna sababu ingine.
Doesn't have any other reason.
Hakuna chenye aliona ya kwamba kinaweza kumfanza aweze kukimbia.
There's nothing can make him to run.
Sasa ndio akasema acha tu na mimi niende kanisani.
Let me just go to the church.
Hiyo ni sababu ya mwingine.
That's another reason to somebody.
Haleluya.
Amen.
Kuna mwingine anaenda kanisani kwa sababu mume wake alienda kanisani.
There's other person can go to church because the husband go to the church.
Anasema kwa sababu mume wangu alienda, acha na mimi tu niende kanisani.
Say, because my husband gone, let me just go to the church.
Hajui nini kwa sababu gani iko pale.
She doesn't know what is the reason to go there.
Haleluya.
Amen.
Kuna wengine wanaenda kanisani kwa sababu tu ya hivyo tu, alienda tu, alikosa muda, akasema acha basi na mimi niende kanisani.
And there's others go to church or because just only for that, he doesn't have a time, let me just go to church.
Ndio naye akaenda kanisani, sina cha kufanza.
Or there's nothing to do.
Na hao watu ndio wanakuwaka wengi sana, kwa sababu anajua leo situmiki kazi, acha tu niende kanisani tu.
So those people are more and more. Because of today I'm not going to work, let me just go to church.
Hiyo tu ndio inamleta kanisani.
That's all thing bring to the church.
Haleluya. Kuna wengine ambao wanakuja kanisani, wao wanakuja tu kanisani kwa sababu ya haya.
There is others came to the church. They just only come because of a shame.
Wanaona nikibaki nyumbani ndugu ataniuliza kwa nini hukukuja kanisani.
So when I stay home, some guy will ask me why I stay home, don't go to church.
Ndani ya roho yake hapendi kweli kweli kuweza enda kanisani.
But inside him doesn't have that thirst to go to the church or to face something that can take him to the church.
Hana ile juhudi ya kuweza kwenda kanisani. Ndio hao watu unakutanisha unakuwa unawasukuma kila mara.
That's why you just push them, push them.
Ni watu wenye wanakuja hapa tu juu ya kutoa mihali.
There are people that just come here because they don't want to
Juu ya kutoa mihali. Hao watu wapo.
have a problem.
Haleluya.
They don't want to get in trouble.
Sababu nyingi nyingi hizo za kuleta watu kanisani.
That's a lot of reason to bring people to church.
Kwa nini huko hapa?
Why are you here?
Haleluya.
Amen.
Mungu aliweza kumuuliza hiyo swali Eliya.
God asked Elijah that question.
Akamwambia Eliya, kwa nini uko hapa?
Tell Elijah, why are you here?
Kwa nini uko hapa? Unafanya nini mahali gani hapa?
Why are you here? What are you doing here?
Haleluya.
Amen.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Kila mmoja wetu anapaswa kujua kwa nini iko mahali hapa.
Everybody of us, he has to know why here.
Haleluya.
Amen.
Nabii Branham anasema eti kuna wengine wanaenda kanisani kwa sababu ya nyimbo.
Brother Branham said, there are some people that go to church because of songs.
Tuko tunaona watu wa madhehebu, unakutanisha wanaenda tu kanisani juu ya nyimbo.
So you saw the denomination people, they are going to the church because of songs.
Unakutanisha mtu anafurahi, anafurahi, furahi, furahi, lakini baada ya neno tu linaposimama mtu usingizi unambeba, alishaenda zamani.
So you see a person is very happy, happy, happy. So when the word is said and start sleeping, then oh, you just leave.
Haleluya. Mwingine kuna mama alikuwa anatushuhudia kwa madhehebu, akasema kipindi kenye tunapendaga kanisani ni kipindi tu cha nyimbo.
So the other one woman testified and said, the only thing period we want, just only our time of song.
Eti wakati nyimbo inaisha, kanisa yote mzima inaendaka nje kurecreation.
When the song finished, all the church, they go out for recreation.
Haleluya. Wote wanaendaka kwenda kupumzika kwanza nje.
They all go out to take break.
Haleluya.
Amen.
Unaona? Kuna sababu kila mtu inampeleka kanisani.
See, there is a reason somebody that take him to the church.
Nabii anasema ya kwamba ile sababu ambayo inayokufanza uende kanisani, ile sababu yenye inakuleta hapa, ile ile na njoo yenye Mungu anakuwaka na kupatia wewe.
That reason make you to go to the church. That reason make you to come here. That's the same reason God give to you.
Haleluya. Ukikuja hapa kwa sababu ya kutafuta tu kukritike.
When you come here because of to criticize, people, they are going there to just only insult them, to look what happened to you.
Kuna watu wanaenda kanisa juu ya kukritike. Haleluya. Oh, anakuwa na ubiri mubaya.
Oh, they preaching very bad.
Wengine asema oh, sijui anakuwaka na ubiri hivi.
Oh, no, it's just only preaching like this.
Oh, sijui angalia kosa. Yeye kitu tu kenye anaona ni kosa kwa ndugu yake.
So the only thing you look at, you want also the bad things to the brother.
Haleluya. Yeye hakui kukanisa kwa sababu ya kumtafuta Mungu.
So he doesn't come to the church because of looking for God, but he's coming to look for mistake.
Anakuja tu pale kutafuta kosa juu ya ndugu yake, juu ya dada yake.
Look the mistake to the sisters.
Anakuja tu. Haleluya. Na njoo nabii anasema ya kwamba kama unakuja kwa ajili ya jambo hili utaweza kulipata.
Amen. That's what the prophet said. When you come to the church because of that, you will Get it.
Haleluya.
Amen.
Kila jambo ambalo unayokuja kwa ajili yayo utaweza kuikuta hapa kanisani.
All things you come to look for, you will find it here.
Anasema shetani atakufanza uweze kuona kile unachotafuta.
Devil will make you to see everything that you want.
Kama unatafuta kibaya juu ya ndugu yako, shetani atakufanza uweze kuona kile kibaya.
If you look for the bad things to your brother, devil will make you to see that.
Haleluya.
Amen.
Lakini kama unamtafuta Mungu, kama ulikuja kuweza kumsikiliza Mungu, kama ulikuja kuweza kumtafuta Mungu, na utaweza kupata kile ambacho unachohitaji.
But if you look for God, to come here to listen to God, if you came here to find God, you will find that you want.
Haleluya. Ukikuja hapa kwa ajili ya uponyaji, haijalishi mapingamizi, haijalishi wasiite watu mizabauni, haijalishi wasiombee wagonjwa, kile kitu ambacho kinachokuleta hapa hivi, kile ambacho kiko ndani ya nia yako, ndio kitu ambacho utakachopata hapa.
When you come here because of healing, doesn't matter whatever it is, doesn't matter the pray with people, doesn't matter can pray for the sick, that thing's brought you here, that's in your heart, the same thing you will get.
Haleluya.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Haleluya.
Amen.
Nakumbuka mhubiri wiki iliyopita alizungumza mahubiri mazuri sana.
I remember the preaching last week. So he said a good preaching.
Haleluya.
Amen.
Najua wandugu, ninaweza nikashauria hata kwa vijana, si kwa vijana tu, ni vema kukuwa mnaleta makaratasi na makalamu kuandika.
You know, brothers, I can even advise young people, bring your paper and pen to write.
Haleluya.
Amen.
Sisi hata huko katika makanisa, hata kama na sisi hata leo tunakuwa hivi kidogo, ni kwa sababu ya vile vikaratasi tulikuwa tunaandika vile.
There in churches, so even we are like this, because of those paper we take a note.
Vile vikaratasi ndio tulikuwa tunaenda tena nyumbani tunakumbuka, tunatafakari kwa ajili ya yale mambo.
So those papers, we go home and we remember. We think about that things.
Na hata Nabii Branham wakati alikuwa akihubiri, kila mara alikuwa anasema muweze kuchukua kalamu na yani penseli pale na karatasi kwa ajili ya kuweza kuandika haya.
Even Brother Branham, when was preaching, so everybody take your pencil and paper for taking note.
Na ndio maana ninaweza
That's why I can
kuencourage wa vijana kuweza kuchukua karatasi, kwa sababu haya mambo ambayo tunayoyasikia leo, kuna siku moja hatutayasikia tena.
encourage you, brothers or young people, take paper. Because these things we are listening today, there is one day we were going to listen it.
Haleluya.
Amen.
Mahubiri ambayo tunayoyasikia kuna siku hatutaisikia tena.
All the preaching that we are listening today, there is one day we can listen to it.
Nadhani mnaona wakati ndugu ya siku yenye aliweza kuhubiri, ile siku iliweza kupita.
So I know when brother preached, that is already passed.
Haleluya. Hakuna siku tena tutaweza kurudia kwa ile siku.
There's no other day we can reply that.
Hata kama miaka inavyoendelea hayo, hatutarudiaka kwa ile tariki tena.
Even years and years coming, we can't go back to that date again.
Haleluya.
Amen.
Tunaendelea mara moja.
We are continue.
Yawezekana siku ya leo ndio inaweza kuwa siku yako ya mwisho kuweza kusikia yale mahubiri.
So it's maybe today should be your last day to listen the preaching or the preaching.
Haleluya.
Amen.
Yawezekana siku ya leo ndio inaweza kuwa siku yako ya mwisho kuweza kusikia mtu akihubiri haya.
So maybe it should be the day, will be your last day to listen to somebody preaching.
Sasa kama haukuwa unakamata ile noti, makutanisha hautakumbuka tena nini ambacho waliweza kufundisha.
If you don't take that note, you will not remember what it preached, what it teach.
Haleluya.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Ndugu aliweza kugusia jambo akizungumza pia kwa ajili ya kukuwa na imani kwa ajili ya yule mtu ambaye anayekuombea.
So brother turned something and said, and talk about having faith to that one person, to that person who's praying for you.
Ndugu Branham pia anazungumza, anasema ya kwamba pia hata mchungaji vile vile, kama haumwamini yule mchungaji, hata aweze kukuombea namna gani, hiyo maombi haiwezi kukusaidia kitu.
Brother Branham said, even the pastors also, if you don't believe that pastor, however he can pray for you, that prayer don't help you anything.
Haleluya. Inabidi kuweze kuwa vitu viwili kama alivyozungumza, ambavyo vitaweza kukuwa na connection.
It has to be two things. Two things will have attracting.
Inabidi uweze kuwa na kile kilindi ndani yako ambacho kitakacho kufanza uweze kuamini yale ambayo anayoomba.
You must have the deep down inside you that will make you to believe that they pray.
Lakini kama hauna ile kilindi ndani yako, haijalishi hata inaweza kuwa ni nabii.
But if you don't have that deep in you, however, even you be the prophet, see, the prophet left people to believe
Tunaona ya kwamba nabii mara nyingi alikuwa anawafanza kwanza watu waweze kuamini kile ambacho anachozungumza.
that he said.
Na hata Yesu Kristo pia vile vile, wakati alikuwa anaombea watu, alikuwa anawaambia imani yako ndiyo inayokuponya.
Even Jesus himself, when he was praying to the people, he always tell them, your faith is healing you.
Haleluya. Inakubidi uweze kuwa na imani fulani ambayo itakayokusaidia kwa kile kitu ambacho unachokuwa nacho hitaji.
You must have some faith that will help you for that you need.
Sio imani yangu mimi ambayo itakayokuponya, lakini imani yako wewe binafsi ndio itakufanza uweze kupona.
Not my faith will heal you, but your faith alone that will make you to heal, or to get healed.
Haleluya. Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Haleluya.
Amen.
Nabii Branham anasema hapa hivi katika paragrafu yake ya 19, Jeko nasema nataka kuchukua somo kwa dakika chache.
Prophet Branham said here in paragraph,
Unafanya nini hapa?
I want to take a subject a little bit. What are you doing here?
Eliya alikuwa na siku ngumu, alikuwa juu ya mlima Karmeli, naye alikuwa ameuona utukufu wa Bwana Ikishuka.
Elijah, as the other day, was up on the mountain, and he saw the The glory of God descending down.
Alikuwa ameomba moto kutoka mbinguni na kisha akaomba mvua inyeshe juu ya nchi.
He was asking the fire come from the heaven. Then he asked for the rain to come up on the earth.
Haleluya!
Amen.
Na chini ya uchovu huo wote, mishipa yake ilikuwa karibu kupasuka.
And under their tiredness, his vein was almost exploded.
Lo, jinsi ninavyoweza kumhurumia!
Oh, how I can feel sorry for that.
Haleluya!
Amen.
Amen. Amen.
Fikiria mtu ambaye alikuwa ameomba kwa ajili ya mvua kunyesha, Mungu akaweza kushusha mvua.
So think somebody was praying to ask for the rain, and God brought the rain.
Akaomba kwa ajili ya moto kuweza kushuka, Mungu akaweza kushusha moto.
So he prayed about bring the fire out of the on the earth, and God did that.
Msikie huo ujasiri ambao alikuwa nao wa kuomba kitu ambacho anachotaka na kinakuwa.
Here there trust that he had, and asked that he wanted, and that is happened.
Lakini hata hivyo aliweza yani nabii anasema ya kwamba hata hivyo hayo yote, huo ujasiri, uchovu wote, mishipa yake ilikuwa karibu kupasuka.
Even that, even all those tiredness, his brain was almost exploded.
Haleluya! Alikuwa na woga mwingi sana mpaka akaweza kwenda kujificha.
He was afraid. And he just go to hide in the cave, amen.
Haleluya! Akaenda kujificha kwa ajili ya kuweza kuokoa nafsi yake, kuokoa maisha yake.
He went to hide that he can save his soul or to save his life.
Wengine manabii wote walikuwa wakikuja, watu wanawaua.
A lot of prophets came, people they kill all of them.
Walikuwa wakihubiri tu neno la Mungu, watu wanawachukia na kuanza kuwaua.
They preach on the word of God, and people hate them and kill them.
Eliya anasema ilikuwa ni yeye pekee ndio mwenye alikuwa amebakia.
But Elijah was the same one who was staying.
Manabii wote walikuwa wamesha kuwaua katika hiyo mwingine.
All the prophets already dead in that land.
Kwa sababu gani? Ya kutokutaka kuweza kusikiliza neno la Mungu.
Because of no listen the word of God.
Haleluya.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Hey.
Mnajua wandugu, nasi kuna siku moja tutaweza kupita.
You know, brothers, there is one day we will pass.
Haleluya.
Amen.
Kuna siku moja tutaweza ondoka kwa hii dunia ambayo tunaoishi.
There is one day when we get out of this world we're living in.
Nadhani tunaona wandugu zetu hawako hapa wengi sana, waliweza kwenda kusindikiza msiba ama mwili ambao uliweza kulazwa.
I think we see a lot of brothers they know here. They went to escort somebody was dead, brother.
Ndugu mchungaji alitushuhudia mengi sana kwa ajili ya kutuonesha kwamba hii mwili ambao tunaoishi haiko kitu.
The person was testify a lot to show us this body we have is nothing.
Haleluya.
Amen.
Hii mwili ambao tunaojivunia, nabii anasema nilituta tu.
The body that we have.
Amen.
So our brother said it's just only something like
Ni matuta matuta tu. Yawezekana wataweza kukupandikiza tu kama ni kwenye parcela hapa katika Marekani.
it's possible they can just put you somewhere in the plot, or maybe you be the ground in Africa.
Yawezekana huko tuta ya Afrika, yawezekana wewe ni tuta la hapa hivi Marekani. Hii mwili ambao tunaoishi sio kitu, ni bure.
This body we have is nothing.
Haleluya.
Amen.
Sio kitu ya kuweza kujivunishia.
Nothing to be proud of.
Na ndio maana hata mara nyingi hatupashi kuweza kujisifu, kujionesha eti oh, kwa sababu leo tuna afya, eti tunaweza kufanya kitu ambacho tunachotaka.
So that's why every time you don't want to be proud and say that because we are healthy, we can do whatever we want to do.
Kwa sababu leo tuna afya, tunajipendekeza jinsi tunavyotaka.
Or because today we are healthy, we can do whatever we want.
Haleluya.
Amen.
Unakutanisha mwanadamu anajifanza mkubwa sana, anajivimbisha, anajifanza yeye iko kitu, na japokuwa haiko kitu.
So you find a human being is making greed and is going broad and say that he's something and he's nothing.
Acha tu kamgonjwa kwanza kama malaria kampige hapo hivi, utakutanisha iko kitandani kule vile akiweza kulala hoi.
Only just a little sickness, malaria. So you find out just only there on the bed laying down, because this body that we have is nothing.
Haleluya. Ni kwa sababu hii mwili ambayo tunaovala haiko kitu, na siku moja tutaweza kuondoka katika mwili hii.
And one day, we will get out of this world,
Hey.
Sasa wakati tutakapoondoka katika mwili hii, haleluya,
out of this body. So when we get out of this body, amen.
ni nini, haleluya, ambacho tutakachompelekea Bwana?
Why? Amen. What will we tell to the Lord?
Haleluya.
Amen.
Wakati tutakapoondoka katika hii mwili, ni ushuhuda gani ambao tuliweza kuishi ambao tutakaoenda kupresente mbele ya Mungu?
When we're going to be out of this world, which testimony we live that we will represent in front of God?
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu nabii anasema ya kwamba
Amen.
Because the prophet said, we are not coming this world just for sleeping and go back home and come in here and go.
hatukukuja tu hapa duniani kwa ajili ya kuweza kulala na kurudia nyumbani, kukuja hapa na kuenda. Haleluya.
Amen.
Haiko ndio sababu yenye Mungu aliweza kutuleta hapa duniani.
It's not that is the reason God brought us in this world.
Mungu ametuleta hapa duniani na sababu fulani.
God brought us this world for some reason.
Haleluya.
Amen.
Ndio nabii anasema ya kwamba
But the prophet said,
kila mtu anapasha kuenda katika kanisa la Mungu.
everybody has to go in the house of God.
Kila mtu anapasha kumwendea Mungu na kumuuliza, Bwana, sababu gani niko hapa?
Everybody go to the fold of God and ask, Lord, why am I here?
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu gani umeweza kunileta hapa?
Why you brought me here?
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Tutasoma katika brochure ambayo inayoitwa Mungu hamuiti mtu mhukumuni kabla hajamuonya kwanza.
We're going to read the message.
Ilihubiriwa 63 tariki 24 mwezi wa 7. Samahani, Mungu hamuiti mtu hukumuni kabla ya kuweza kumuonya kwanza. Paragrafu yake ya 34 tutaweza kusikia kile ambacho ndugu Branham iko natuuliza. Ndugu Branham anasema ya kwamba
Brother Branham say,
katika maisha yote ambayo tunaoishi hapa hivi duniani tutakwenda kuhesabiwa kwa ajili yayo.
in the whole life we are living this world, that will be counting for you.
Haleluya!
Amen.
Kila dakika yote, kila saa yote ambayo tunaomaliza hapa duniani tutaweza kuhesabiliwa katika hiyo siku ya hukumu.
All the minutes and any hours you finish this world, you'll be counting for that in judgment.
Na katika hiyo siku ya hukumu, kama maisha yako uliweza kuyapoteza bure hapo, haleluya.
And on judgment day, if you lost your life for nothing here, let's read very fast.
Acha tusome nabii mbio mbio. Ndugu Branham anasema, na sasa tunaona ya kwamba tabia yake ilikuwa hapa daima kumwonya mtu kabla ya hukumu,
Brother Branham said, and now we found out that his nature was here to always to warn a man before judgment,
kulionya taifa kabla ya hukumu na kadhalika.
to warn a nation before judgment, and so forth.
Haleluya! Hiyo ndio ilikuwa tabia ya Mungu kila mara, ni kuweza kumwonya mtu kabla ya yeye kuweza kuifikiria ile hukumu.
Amen. That's what the nature, the view of God, to warn a person before getting the judgment.
Haleluya!
Amen.
Mungu hata tuita kamwe kule hukumuni kabla bado hajaweza kutuonya.
God will not call her to the judgment before he warned us.
Kila mara anakuwaka natuma tahadhari yake, anakuwaka natuma onyo lake, na wakati mtu anapokubali lile onyo, hapo anakuwaka ameokolewa, na wakati anapokatala ile onyo, anakuwaka ameenda katika upotovuni.
So that's why he brought the warning. That's why he brought the warning. When you accept the warning, that's your saved. When you reject the warning, that means you are going to the judgment.
Haleluya!
Amen.
Nabii anasema hivi, yeye daima hutoa onyo lake, ukumbusho kwetu wa jukumu.
The prophet said, he always he gives his warning, a reminder to we of our responsibility.
Sisi tunawajibika.
We are responsible.
Haleluya! Na Mungu ametuweka hapa duniani kwa sababu fulani, na sababu hiyo ambayo kwa hiyo yeye ametuweka hapa, sisi tunawajibika kwake kwa sababu hiyo.
Amen. And God has put us here in the earth for a reason. And that reason, that is, is put us here for, we are responsible to him for this reason.
Haleluya!
Amen.
Tunawajibika kwenda kumuuliza Mungu na kumuuliza sababu hiyo, Bwana, kwa nini umeweza kuniweka hapa?
We are responsible to ask God and ask him that reason. Lord, why you put me here?
Sababu gani uliweza kuniweka hapa?
Why the reason you put me here?
Haleluya!
Amen.
Tunawajibika kujua sababu hiyo.
We have to know that response, that reason.
Na ndugu Branham anaendelea kusema
And Brother Branham continues to say,
kwa sababu unapasa kumwendea na kutaka kujua yale anayokutaka ufanye.
you should go to him and find out what he wants you to do.
Haleluya!
Amen.
Tuko tunasikia.
Do you hear that?
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Samahani. Yeah. Tunapasha kumwendea Mungu na kujua na kutafuta kujua kile yeye anachotutaka kufanya.
We should go to God and find out what he wants us to do.
Kwa nini niko hapa chini ya jua?
Why am I here on the sun?
Ile ni wajibu yako wewe.
That's your responsibility to go to the Lord and ask him, why did you bring me here?
Nabii anasema kumwendea Mungu na kuweza kumuuliza, kwa nini umenileta hapa hivi chini ya jua? Umenileta nikuje kufanya nini hapa?
What should I do here?
Haleluya. Nabii anasema kama ulienda kufanyia mtu kazi, yes.
Amen. The prophet said, if you go to work for somebody, amen,
Haleluya, naye akakupa kazi kwenye ranchi ama kitu kama hicho, nao ulienda tu kwenye gala la shambani na uketi tu pale na useme vema, unaona, huna budi kwenda, huwezi tu kuikala pale.
and he give you a job around or something like that, and you just went to the barn or the sit down out there and say, well, you can't even stay there only.
Haleluya.
Amen.
Nabii anasema kama mtu fulani anakuajiri katika ndani ya kazi,
If somebody give you the job,
huwezi tu kwenda pale vile na huwezi tu kuikala tu pale hapo.
you can't just only go there and sit down.
Haleluya.
Amen.
Tuko tunaviona mu makampani zetu hapa.
We hear that, we see that in the companies.
Haleluya. Mkampani zetu wanakwambia kuna sheria.
In our company, so there is a rule or us here.
Wakati nilikuwa niko ninatumika hapo kazi yetu, haijalishi hata kama hakuna kazi, wanakuwaka na sheria, wanakwambia ni afadhali jambo la kwanza nenda umuulize supervisor wako kwanza kama hakuna kitu chenye utaweza kufanya.
Even there is no job, they have a rule that they say it's better the first thing, go ask your supervisor if there is nothing you can do.
Yeye ndio mwenye atakwambia kama hakuna na kama hakuna, si ndio?
He's the one who can tell you if there is nothing or there's thing to do. Amen.
Na kama hakuna cha kufanza, hautasema sasa hakuna, njoo basi nianze kujikalia pale.
If there's nothing to do, you can't say, oh, there's nothing, let me just only stay there.
Hapana, banakwambia jitahidi utafute kitu fulani cha kufanza.
No. They tell you, do just be busy.
Tafuta kitu cha kufanza.
Do something to do.
Sasa sisi mwa hiyo kazi yetu ilikuwa ni kazi ambayo kama hauifanzi hakuna kitu kingine cha kuweza kufanza.
Amen. Us, in our job, they tell you if there's nothing to do, there's nothing to do.
Sasa kwa sababu hakuna kitu kingine cha kutumika, na wanakwambia hata hivyo jitahidi utafute kitu cha kufanya tu, Uonekane kama uko natumika, Uonekane kama uko nafanza kazi.
Because there is nothing to do, or to even that, try to look what you do. That makes sure that they can see you are working. You are working, you are doing job.
Sasa nini chenye tulikuwa tuko tunafanza ilikuwa ni kukamata sasa huu mapepa, si hapo tunaanza anza panguza tu vibambazi tu, tunaanza panguza panguza vibambazi, unakutanisha hapo tuko tunatambala chini, tuko tunapanguza panguza, kuliko hata kukoropa, tunaanza panguzisha makaratasi na unakutanisha fasi moja, tutaifanza karibuni saa yote mzima tuko tunapanguza.
So that you do, or you check the paper, or you just only wipe on the walls, wipe the walls, wipe the wall. Just wipe on the ground, on the floor. So we came up just only use the paper towels. Or you can spend all hour you clean somewhere.
Ni kwa sababu gani? Wanakutaka wakuone uko nafanza kazi.
Because of what? They want to see you doing something.
Haleluya.
Amen.
Wanakutaka wakuone uko mwa activity, hapana kuikala tu pale vile na bosi huko, hakuna bosi huko hivi.
They want to see you doing you are active. You can't stay there because you are not a boss.
Haleluya.
Amen.
Sasa wewe tu pale sasa uanze mio huyo nianze, ni kazi ya baba yako, watakufukuza.
Or just only there. It's no job for your father.
Haleluya.
They will fire you.
Fanza kitu fulani.
Do something.
Kama kuna uliza supervisor.
If there is nothing, ask your supervisor.
Na wengine wavivu wanaanza kaenda kulala mawese kule vile.
Or the lazy person, they go to sleep in the bathrooms.
Wavivu. Haleluya.
Amen.
Nabii anasema ya kwamba unapasha kwenda kuuliza huyo mtu nini cha kuweza kufanya.
The prophet said, you have to ask that person what to do.
Na vile vile Mungu anatutaka tuweze kuwa na kitu fulani cha kufanya.
Even that, God wants us to do something.
Haleluya.
Amen.
Mungu anatutaka tuwe na kitu fulani cha kuweza kufanya.
God wants us to have something to do.
Sio tu kuikala tu kwa hii dunia, hapana.
It's not just only stay in the world.
Haleluya.
Amen.
Kuna kazi mingi ya kuweza kumfanyia Mungu.
There is a lot of things to do for God.
Kuna kazi mingi ya kuweza kumtumikia Mungu.
There are a lot of things to do or to serve the God.
Na ndani ya kanisa, na pia anasema Mungu aliweza kupana vipaji tofauti.
And then in the church, God gave the gifts, different gifts.
Mungu aliweza kupana vipawa, na katika hicho kipawa alipatia kila mtu sawa sawa na vile jinsi anavyotaka.
God gave the different gifts. In that gift you have, everybody has own thing that he wants.
Haleluya.
Amen.
Kuna wamoja wamepewa kipawa ya kupiga hata wewe.
There are some, they have gift even to make, to shout like that.
Haleluya. Ni kipawa yake ile ndio karama Mungu ameweza kumpatia, ambayo mtu mwingine hawezi kuweza.
That's a gift God gave to him. Amen. Even nobody else can do that.
Haleluya.
Amen.
Hata kama naweza kujaribu kupiga, siwezi weza.
Even can try to do that, I can do it.
Haleluya. Sio kazi yangu, sivijui.
Amen. That's not my job. I can't do that.
Kuna wengine ambao Mungu alipatia kazi ya kuweza kupiga mikono ndani ya kanisa.
There's others. God gave a job. Just only clap their hands in the church.
Sasa wazia kama hauko pale ile siku ya kanisa, itaendeka namna gani?
So listen, if you are not there or not there, what will be happen?
Mungu amekuweka pale kwa sababu hiyo.
God put you there for that reason.
Mungu amekuleta uweze kupiga ngoma.
God brought you that you can be the ground.
Angalia ndugu anakuwa ananibariki sana kila mara akipiga ngoma na kuwa najisikia furaha ndani ya moyo wangu.
This brother blessed me so much. When he brought it, I feel very well.
Ni karama Mungu alimpatia.
That's the gift God gave to me.
Siwezi weza kupiga ile ngoma.
I can't play the drum.
Nikijaribu nitapiga tofauti hapa, ndugu atanitoa hata kwa ile ngoma.
When I try,
Haleluya.
I will play different because God gave to him.
Ndio kazi ambayo Mungu alimupa. Haleluya.
Amen.
Na Mungu anakutaka uweze kufanza hivyo.
And God wants you to do that.
Haleluya. Mungu anakutaka uweze kufanza kazi yako ambayo alikupatia.
God wants you to do your job that He gave to you.
Usikimbie.
Don't run away of it.
Usianze tafuta mauzulu.
Don't look for something.
Usianze tafuta vingine vingine vyenye havina maana kwenye Mungu akukuweka.
Go search for the reason it doesn't even have a sense.
Haleluya.
Amen.
Unaanza tafuta kukua sijui ndio labda ukuwe mtu wa kuonekana mdunia yote mzima, kapiga tu kakitoka unakimbia kule vile, japokuwa kuna ingine kazi Mungu amekufanza hapo.
You try to be, oh, I can be somebody famous person in the world. There's the other job God gave to you.
Haleluya. Utakutanisha watu wote, kanisa inakosekana siku ya posho hapa.
So you found all in the church, all Saturdays, in the evening, there's nobody come.
Utakutanisha magharibi ama watu wote hawiko. Sasa wale watu wote Mungu ataweza kuwauliza kwa sababu ya siku hiyo.
Where God will ask them about that day.
Haleluya.
Amen.
Na utaweza kutolea ripoti kwa sababu ya jambo hilo.
And you will bring the report because of that thing.
Mungu ametuweka hapa kwa sababu fulani, na kama sababu hiyo tuweze kumtumikia Mungu kwa bidii.
God put us here for some reason. And that reason, we have to serve Lord in everything.
Haleluya. Kama hauna kipaji chochote ndani ya roho yako, kama haujui nini cha kuweza kufanya, nabii anasema hapa, nenda ulize supervisor.
If you don't have any gift in you, if you don't have nothing to do, if you don't know what to do, go ask your supervisor.
Haleluya. Nenda umuulize, mwambie Bwana, mimi kwa nini umenileta kwa hii kanisa?
Go ask Lord, why you brought me in this church?
Kwa nini umenileta hapa kwa hii dunia?
Why you bring me in this world?
Nifanye nini Bwana?
What should I do, Lord?
Mungu anakutaka uweze kufanya kitu fulani.
God wants you to do something.
Haleluya.
Amen.
Mungu anakutaka ufanye kitu fulani.
God wants you to do something.
Nabii anaendelea kusema, tutaharakishe.
The prophet continues to say, we're going to go first a little bit.
Haleluya. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya. Mungu amepana karama na hizo karama zake anataka ziweze kutenda kazi.
God give everybody gift, and that gift won't be active.
Haleluya. Kuna watu wengi wanashindwa kufanya kazi kwa sababu hawajitambui wenyewe.
Amen. There are some people, they don't want to do that job because they don't know each other. They don't know themselves.
Haleluya. Hawajui karama ambayo yenye Mungu aliweza kuweka ndani yao.
They don't know which gift God gives to them.
Haleluya.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Nabii anasema uketi tu pale na useme vema, unaona, huna budi kwenda na kumuuliza yale anayotaka ufanye, kisha ufanye.
The prophet said, just only stand and say, well, see, you must go ask him what he wants you to do, and then do it.
Kama unamfanyia mtu fulani kazi, tafuta kujua wajibu wako ni nini.
If you're working for a man, find out what's your duties.
Haleluya! Na basi kama maisha yetu yapo hapa duniani, basi inatupasa kumwendea yeye aliyekuweka hapa.
Amen. And if our life is on earth here, then we should go to the one who put us here.
Na Bwana angekutaka nifanye, Bwana ungetaka nifanye nini?
And Lord, what would you have me to do?
Haleluya!
Amen.
Ungetaka nifanye nini?
What would you me do?
Yanipasa nifanye nini? Haleluya!
What must I do?
Kwa nini niko hapa?
Why am I here?
Kama ni ili kwamba niwe mke nyumbani, muosha vyombo, kama nikiwa lolote ambalo Mungu anataka ufanye, basi lifanye hilo vizuri.
If it's that I be a housewife, dishwasher, if it is be whatever God wants you to do, then do it that very best.
Haleluya!
Amen, amen.
Lifanze vizuri.
Do it the best.
Haleluya!
Amen.
Lifanze vizuri, nabii anasema.
Do the best.
Haleluya!
Amen.
Kabisa, anasema lifanye hilo vizuri kabisa unavyoweza kulifanya.
Right. Do it the best.
Haleluya!
Amen.
Haizuri ni dogo jinsi gani, haizuri ni dogo jinsi gani, huna budi kulifanya hilo.
No matter how little it is, no matter how little it is, you must do it.
Haleluya!
Amen.
Haijali ni kazi gani Mungu anakutaka kufanza, fanya hilo vizuri utakavyo, uweze kuwa mwaminifu katika kazi hilo, ulifanze mzuri kabisa kabisa.
That doesn't matter God wants you to do. Do it very well as you want. You must be honest in that job. Do it very well.
Haleluya! Kwa sababu Mungu anakutaka uweze kufanza hilo.
Amen. For that, God wants you to do that.
Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo Mungu atusaidie sana.
Then God help us.
Haleluya! Kama mkiangalia sasa kwa leo, unakutanisha watu wanapendezesha wanadamu sana kuliko kuweza kumpendezesha Mungu.
If you look today, people they make other people are looking good before instead of making God being good.
Tuko hapa hivi chini ya jua, wandugu na wadada, tuko chini ya jua hapa hivi.
We are here on earth.
Muangalie hizi makazi za wazungu zenye tunazoenda, muangalie watu wako na bidii namna gani ya kuweza kufurahisha wao wazungu au supervisor wetu.
Look, this hard work we do for white people. See, people there are they encourage or to make the supervisor very happy.
Muangalie watu wanaweza kulamuka kujishitula hata usiku, walishaka kuwa na marevee ndani ya roho zao za kazi.
See, I look at the people, they can wake up even night. So they have that revival because of job.
Wako na revee, hawezi kwa kumkumbusha
They have revival. Nobody can remind you.
yeye tu. Ikifika tu saa fulani, hata kama iko usingizi gani, atalamuka mbio mbio na kujitahidi iwezekanavyo yote asiweze chelewa kanisani.
It seems if such of time, even is under deep sleep, he can wake up very fast and prepare for that it can be, he won't be late, late at church.
Samani asiweze chelewa kazini.
Sorry, be late at work.
Haleluya!
Amen.
Atajitahidi iwezekanavyo yote musiku zote 30 kumwezi, atajitahidi zote azitimize.
So he can do the best all days, 30. So you want to make sure you get that.
Kuna watu wenye hautasikiaka wako hata na rekodi yoyote mbaya kule kazi.
There is some people they don't have even bad record at work.
Yaani hawa watu hawachelewaki kazini.
They've never absent.
Yaani hawa watu wanakuwaka waaminifu sana ndani ya kazi, hawachelewaki, na wasupervisor wao wanawapenda sana.
They are honest in the job. They are no absent. And supervisor, they love them.
Ni watu wenye bidii sana ndani ya kazi, ni watu waaminifu sana ndani ya kazi.
They are very, very strong. They are honest in the job.
Lakini ujiulize, hayo ni mambo ya kimwili, wanafanya iwezekanavyo, upime tu ushinde.
But ask yourself, that's the nature things. They are doing all the best.
Haleluya!
But
Je, kazini nani wanaweza kujishinda tu hivyo bila sababu yoyote?
so who can stay only home without any reason to go to work?
Hata uwe na sababu, inabidi kwanza supervisor akukubalie, si ndio?
So the supervisor must agree for that.
Haleluya!
Amen.
Uko nafisha mzazi wako, lakini watakulomba upane uzuri, uoneshe akukubalie kwanza.
So even your parent, they ask you to justify that.
Haleluya!
Amen.
Uko unapata shida, unagonjwa, lakini unaenda tu kutumika hata hivyo na mamichoko mingi sana.
So you got problem, you sick, but you go to work even that, and all tired.
Kwa sababu gani?
Why?
Uweze kufurahisha ule mtu ule supervisor na uweze kujijengea rekodi yako, ili wakati watakapoangalia wataona uko na rekodi nzuri.
To make the supervisor happy and keep your record safe. And when they will look, they see that you have good record.
Sasa ni vipi kuhusu supervisor wetu wa mbinguni ambaye ni Mungu?
What about our supervisor, heavenly supervisor, that is God?
Je, tunamwakilisha, tunajiwakilisha maisha yetu namna gani?
How do we represent him? How do we present our lives?
Rekodi yetu iko namna gani mbele ya Mungu?
How is our record in front of God?
Haleluya!
Amen.
Je, tunakuwaka na sisi na ile reve ndani yetu ya kusema iweze kutuamsha kuomba, ya kusema itukumbushe kwenda kanisani?
So are we have that revival in us? That's to wake up us to pray or to remind us to go to church.
Unakutanisha mtu siku ya ibada ndio siku ya kutafuta nguo ya kuweza kuvala.
She found the person the day of service. So you know to ask, looking for the clothes to wear.
Kula hakukuwa napenda kwenda. Haleluya!
Amen.
Siku ya ibada ndio siku mtu yuko nauliza, kaleo kuna kwaka ibada leo.
So the day of church, yes, oh, so we got service today.
Kaleo tuna kaleo anaanza uliza ka fulani na ameenda.
Oh, today somebody's gone.
Ka fulani. Unakutanisha mtu hajui hata kama anaweza kaenda.
So you found out the person doesn't even know if he's gonna go.
Mtu hajakuwa na decision.
He doesn't have a decision.
Haleluya. Unakutanisha saa za ibada zinaenea, njoo saa zenye mtu anaanza kujitayarisha sasa zile.
So you found the time of service. Now it's time to prepare.
Na saa zimeshaenea.
And the time is already gone.
Haleluya.
Amen.
Mtu anajua saa fulani hii Anapaswa kukua pale vile kanisani.
So he That at this time, I have to be ready to go to church.
Nilikuwa nampenda ndugu ambaye aliweza kunichuja ujumbe.
So I love the brother who tell me the message.
Alikuwa ananiambia, alikuwa ni professor wetu.
He was our professor.
Kuna siku moja alifundisha mapupitre yeye peke.
One day, he taught on the desk.
Nasikia? Alifundisha maabara yeye peke hivyo.
Just only taught at the desk.
Yaani wanafunzi walichelewa wakakosa kukuya.
All students, they absent.
Hata angalia sema wao kwa sababu watu hawakui ndio hivyo.
So he didn't say that because there's no student.
Yeye alikuwa anakuambia maabara hata ikuwe vile pale nitafundisha na hiyo resume itaenda hivyo na atavuta na hiyo siku yako inapita hivyo kwako.
So even the benches are empty, I will teach. And my days passing like that.
Haleluya. Na anakuambia sitairudiaka tena hiyo siku.
That's it. I will not repeat that.
Ndio kisi alikuwa.
It was like that.
Haleluya.
Amen.
Na ni vile vile.
It's the same thing here.
Haleluya.
So you found out a person can say, oh, people are not there yet.
Unakutanisha mtu anaweza kusema sema oh watu hawayakuya ama sijui nini na nini. Hapana.
No.
Wewe angalia zile saa ambazo ulikubaliana na Roho Mtakatifu
Just only look the hours they can
Ndio.
za kuweza kukua hapa jengoni.
be ready to meet.
Uweze kwenda, haijalishi kama mwimbaji hayakuya, haijalishi mhubiri hayakuya, wewe uende pale vile.
Look, I can be here. You must be here. Even the singer is not here. Even the preacher is not here.
Mungu iko na besoin ya kuona ile presence yako pale.
Go there. God want to hear your presence.
Haleluya. Mungu iko na besoin ya kukuona pale mbele, ukiweza kupiga hata magoti, ukiweza kumwomba.
Amen. God is, He want to see you. Even you kneel down and pray.
Bora ulitimiza vile jinsi mlikubaliana na Mungu.
You have to do that.
Haleluya.
You agree with God.
Haijalishi hakuna kazi, bora ulitimiza vile mlikubaliana na Mungu.
There's no money, there's no job, but you want to agree that you agree with God.
Mlikubaliana na Mungu saa fulani unapasha kuwa kanisani.
Say, at this time I have to be in the church.
Na wewe hiyo saa fulani ikifika, unapasha kuwa ile ile saa pale.
And that time, you must be there.
Haleluya.
Amen.
Unapasha kuwa ile ile saa pale.
That time you must be there.
Nabii anasema ya kwamba kuna wakati wengine wanaweza kuja hapa kanisani na unakutanisha wanakuja bure tu.
The prophet said there is some time people they are coming here, they are coming nothing.
Unakutanisha kumbe Roho Mtakatifu alikuya yake zile saa zenye anakubaliana, anaangalia yake malista anajiandikia yake watu ile wako karibu na hao hao ndio wenye anabarikia ama wanaenda nao.
Found that the Holy Spirit came at the same time and look up the list of people they are there. Just only bless and take them to heaven.
Unakutanisha unakuya hapa kanisani hakuna kitu kinachoendelea.
So you come in here, there's nothing happening.
Unakutanisha hauna hata baraka yoyote unaitoa.
You don't even have any blessing you got.
Unakutanisha hakuna hata kitu chochote kinakusaidia.
So you found out there's nothing help you anymore.
Ni kwa sababu gani?
Because of what?
Haukukuwa mwaminifu katika yale masaa zako.
You was not honest in the time.
Haleluya.
Amen.
Watu wanafanza uaminifu sana katika wanadamu, wanajenga rekodi nzuri, lakini hata kujenga rekodi ya Mungu inashindikana.
So people, they are honest in the human race and build a good record. But they don't know how to make good record with God.
Sasa kwa hiyo nabii anasema ya kwamba siku ya mwisho kila mtu rekodi yake itaweza kusomewa.
On the last day, everybody's record will be loading.
Haleluya.
Amen.
Rekodi yangu itasomewa.
My record will be loading.
Nilitembea namna gani siku ambazo nilimaliza hapa duniani, kuanzia ningaliki mtoto mdogo katika ujana wangu.
How I walk. On the day I finished this world, since when I was a young child, in my teenager.
Haleluya. Acha kwanza tuweze kusoma katika Mathayo 12, 14 13.
Amen. Let's read in Matthew 12.
Tutasoma hapo hapo. Mungu atusaidie sana.
Matthew chapter 12. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Je, tuko pamoja?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini ama unafanya nini hapa?
What are you doing here?
Haleluya.
Amen.
Ndio somo ambao kila mmoja wetu anapasha jua.
That everybody must know.
Kwa nini uko hapa?
Why are you here?
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Mathayo 25, 14, 30.
Matthew 25.
Hapa Biblia inatuuliza, inatuambia kuhusu wale wa talanta. Haleluya. Wale watu watatu ambao waliweza kupewa talanta zao
So those three people they get talent.
kwa ajili ni Bwana ambaye alikuwa anaenda katika safari. Acha tuweze kusoma juu ya kuharakisha hapo hivyo.
Because
25, 14 hadi 13. Tutajaribu kuharakisha mara moja. Biblia inasema hivi: maana ni mfano wa mtu atakaye safiri.
Oh, the Bible said, for the kingdom of heaven is a man traveling into far country.
Haleluya. Mtu atakaye safiri. Je, haiko sisi hao hatutaki kusafiri?
Do we want to be traveling?
Tuko wasafiri. Haleluya.
We are travelers.
Mfano wetu sasa, Biblia inasema aliwaita watumwa wake akaweka kwao mali zake, akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uweza wake.
So our subject, our example, the Bible.
Akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo. Haleluya. Akachuma faida ya talanta nyingine 5. Haleluya.
Amen.
Tuko tunafuatana hapo.
Amen.
Vile vile na yule mwenye 2 naye akachuma nyingine 2 faida. Hawakubakia vile wazembe. Haleluya. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya Nyingi. Akaja bwana wa watumwa wale akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5 akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Haleluya.
Amen.
Mnajua Bwana alifanza nini?
See what the Lord did?
Alisema neno. Haleluya.
He said a word.
Akasema, vema, vema mtumwa mwema na mwaminifu.
Amen.
Haleluya. Ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ingia katika furaha ya Bwana wako. Tuko tunafuatana.
Amen.
Haleluya. Akaja na yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizozipata faida. Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya Bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa we u mtu mgumu. He, mama wewe bauzulu hapo sasa. Wavuna usipopanda, nani alikwambia? Wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliko yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, mdhaifu, mvivu. Haleluya. Uko mdhaifu wewe.
You're wicked.
Uko mvivu sana wewe.
You are.
Ni namna gani mtu anaweza kukupatia kitu kisha alafu uende kukamata uende kukificha, uende kukiweka kule vile muardhi?
How somebody can give you one and go and hide it? Go hide underground.
Hao ni wavivu hao.
Those are lazy people.
Akasema Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna pasipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiteka fedha yangu kwa watoa riba. Yaani ungepasha kubeba pesa yangu hata basi kwenye banki.
So if you can take this money to the banker.
Haleluya.
Amen.
Pesa ambayo niliyokupa ni heri ungeliweka basi kwenye banki kule vile, ili niweze basi kupata faida yake, kwa sababu ukiweza kuweka mule msaving mule kuna kuwaka kapurusawa na kuwaka na kupatia mule vile.
Money that I give to you, you just even put it to the bank. Then you can get the benefits. But if you put in the savings, there is some person they will give to you.
Ni heri basi angeweka kule vile, ili bwana wake ile miaka yote atakaporudia aweze basi kupata kapurusa basi fulani.
So if you should put there, and the Lord is coming, maybe you can get some more person.
Haleluya. Ndio akasema yangu konetoa riba, nami nikija ningalipata itilio yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliyo nazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu hata kile alicho nacho atanyang'anywa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na mtumwa yule asiyefaa, unasikia? Mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje. Ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu atusaidie sana. Ndio maana wandugu, ulikuja hapa duniani kwa sababu fulani, na unapasha uliza Mungu sababu hiyo.
That's why, brothers, you are coming here in this world for some reason. And you have to ask Lord, what is the reason?
Haleluya.
Amen.
Hawa watu wenye talanta, samahani, naona muda ni kama umeenda.
These people of talent, see, wow, we don't have much time.
Haleluya. Tajaribu kumalizia, acha tuseme mbio.
We're going to finish.
Naona kulikuwa brochure nyingi ambayo tulikuwa tujasoma, hata somo yetu hatujaingia.
There's a lot of brochures that we have to read. So we don't even go into our subject.
Hapa hivi nabii anatuelezea kwamba yule ambaye alikuwa na talanta 5 aliweza kufanza kazi.
So the prophet taught us here, the one who was 5 talents. So He just walked over there.
Na wakati alipofanza kazi akapata faida yake tena ya talanta 5.
And when he walks, he got the benefits for more talents.
Haleluya! Na yule mwenye alikuwa na talanta 2 naye akaweza kufanza kazi, na mzile talanta zake 2 akaweza kufaidika tena 2 zikakuwa 4.
So the one who had two talents, he worked. In those two talents, he get benefits for two more talents.
Haleluya!
Becomes four.
Sasa yule ambaye alikuwa na talanta 1 yeye akakamata ile nani franga zake akaenda akazificha kule vile udongoni.
The one who had the one talent, take that money and hide underground.
Haleluya!
Amen.
Akazificha kule kwa sababu ya uvivu, kwa sababu ya uoga.
He had that because of weakness, because of the scared.
Na ndio maana nabii anasema ya kwamba hata na sisi vile inatubidi,
Even ours, we
anasema inatubidi kuweza kumfanyizia Mungu kazi, kwa sababu katika siku za mwisho Mungu ataweza kututaka kile ambacho aliweza kutupatia.
must serve for God, because in the end of time, God will ask that He gave to us.
Haleluya! Kama ni kazi fulani Mungu aliweza kuweka ndani yako, Mungu atakuuliza maisha yako ambayo uliweza kuishi hapa duniani uliyapoteza kwa jinsi gani?
If there is some job God made to you, in you, God will ask you for that. Your life that you live in the world.
Ni faida gani ambayo uliweza kufanza kwa ajili ya ujumbe huu?
How did you lose your life? What benefits you get for this message?
Haleluya!
Amen.
Sababu yako wewe kuweza kuwa hapa duniani ni nini ambacho uliweza kufaidika kwa hayo kwa ajili ya ufalme wako wa mbingu?
What is the reason to be in this world? What have you benefits for your kingdom of heaven?
Je, uliweza kumfanyizia Mungu kazi?
Did you work for God?
Uliweza kumwendea Mungu na ukamfaidisha kwa ile kazi, watu wakabarikiwa kwa hayo?
Did you go for God and benefit him for that job? So people get blessed for that you did.
Haleluya! Kwa sababu kila kazi ambayo inayofanyika hapa ya Mungu si kwa kusudi nyingine, lakini kuweza kuunganisha mwili wa Yesu Kristo.
For everything that you've been doing for God, it's not for other reason. It's for gathering the body of God.
Haleluya! Na kama hiyo kazi unayoifanya ya kuunganisha mwili wa Yesu Kristo, kwa hiyo itakuwa ni kazi kubwa uliweza kufanya kwa sababu ya kuweza kuwaleta watu kwa Kristo.
So and that job that you do to gather the body of God, that will be big work what you have done to bring people to Christ.
Sasa wewe wakati uko hapa hivi duniani unakutanisha muda wako tu ni kuzunguruka zunguruka tu huko, unazunguruka huku na kule, na alafu baadaye unarudia tu kwenda kulala katika dunia hii.
So when you are here in the world, so you see all your time, only go forth, go forth, or you go around, go there, and then later, or you go to sleep in this world.
Haujui ni kwa nini uliweza kuletwa hapa chini ya jua.
You don't know why you are here in the message.
Lakini acha nikwambie ndugu yangu, dada yangu, kuna siku ambayo utaweza kuulizwa kwa ajili yayo.
Let me tell you, my brother, my sister, there is one day you will be asked for this.
Haleluya!
Amen.
Na kama unaweza ukasema labda mimi sijui nifanze nini, nabii anasema nenda uliza supervisor.
And if you can say, because I don't know what to do, God said, go ask the supervisor.
Haleluya!
Amen.
Nenda uliza supervisor wako, nenda uliza Mungu wako, kwa nini niko hapa?
Go ask your supervisor. Go ask your God, why I'm here.
Kwa nini uliweza kunileta hapa kwa hii dunia?
Why you brought me in this world.
Haleluya! Ni kitu ambacho tunachoweza kumuuliza Mungu.
Amen. That things we have to ask.
Acha nitasoma paragrafu ya mwisho kwa ajili ya kuweza kumaliza, naona muda umeshaenda.
I will read the last paragraph that I can finish because the time is gone,
Acha niweze kugusia kidogo mwa hii somo letu, unafanya nini hapa, na tutaweza kumaliza.
so that we can go into a little bit in our subject.
Nitaharakisha mbio mbio, muda unakuwa mdogo sana zaidi. Mungu atusaidie sana. Haleluya.
Amen.
Mungu atusaidie.
Amen.
Nabii anasema Eliya alikuwa na siku ngumu.
Elijah he was on Carmel,
Alikuwa juu ya Karmeli, naye alikuwa ameona utukufu. Osamani hapo tumesha kupasuka. Jo hapa akasema, lo, jinsi ninavyoweza kumhurumia. Hapa na hapa tunamuona kwanza akilihubiri taifa la watu waliorudi nyuma, na kwa Yezebeli aliyetaka kufanya atakalo.
and here we see him preaching the nation. So now for those people going back, and Jezebel tried to do what she wanted.
Nao watu walikuwa wamefikia mahali ambapo walikuwa wamemwacha Mungu.
And people, they get on the time, they forsake God.
Haleluya!
Amen.
Wakaziacha ahadi zake zote na amri zake zote.
And forsake the covenant of God.
Haleluya!
Amen.
Wala hawakuzishika tena sheria za Mungu.
And they even keep the covenant of God.
Kuna kipindi ambacho watu wanaliacha sheria, wanaziacha hata neno la Mungu na sheria ya Mungu, wanaanza kufanza yale ambao wanaotaka, wanaanza taka kuweza kujiongoza.
There is time people, they forsake the word and the covenant of God, and they do whatever they want, and try to God themselves.
Haleluya! Kuna nafasi nataka kufikia, acha tusome mbio mbio.
There is one place that I want to get.
Wala zote wala hawakushika tena sheria zake, wala hawakumjali yeye.
Or they didn't keep the covenant of God or to take care of him.
Naye Eliya katika ya hayo yote asingeweza kupatana nayo.
And Elijah, in all of that, you can't even agree that.
Haleluya!
Amen.
Ilimbidi kusimama mwaminifu kwa imani yake.
You must stand up
Lo, jinsi hilo linavyokisi katika siku hii.
well, always faith, or what it is in this time.
Haleluya!
Amen.
Nao walikuwa na malikia pale, jina lake Yezebeli, naye alikuwa amewapotosha wana wa Israeli wote kwa njia yake ya kisasa ya maisha ya ajabu.
They had a queen there, the name of Jezebel. He destroyed all of them, the children of Israel, in the modern Modern style for this time.
Wayezebeli hao ambao wanaowapotosha tena na watu siku ya leo, aliwasababisha kufanya usharati na kufanya mambo maovu.
And Jezebel destroyed people even today and forced them to do prostitution and do bad things.
Kama hiyo sio mfano mzuri wa siku hizi.
If there is no good example for today.
Haleluya.
Amen.
Hey.
Yezebeli yule katika nchi ya Marekani hii ambayo anayosababisha watu wengi wanafanya upotevu usharati mwingi sana katika dunia hii,
Jezebel in the U.S. and tell people to do a prostitute in this world,
katika njia mbalimbali.
in such manner way.
Nabii anatuambia katika ujumbe huu, ndugu hapashi kukisi dada ama kuweza kumbusia.
In this message, brother, you can't kiss sister.
Anasema ile ni usharati.
That's a prostitute.
Haleluya.
Amen.
Lakini unakutanisha kuna watu wengi wanaweza kuvuka hiyo katika uvijana.
You see, there are a lot of people. They are going there.
Unakutanisha au wanaanza kufanza, wanaingia katika ile pepo ya kwanza kukumbatiana.
They started be hugging.
Na mjumbe, ndugu hapashi kumbatia mwingine, hawapashi kumbatia dada.
In the message, you brother cannot hug a sister.
Unaweza tu kumbusu mke wako, unaweza tu
You can just only kiss your wife.
kumbusu mke wako.
You just only kiss only your wife.
Mtu mwenye haiko mke wako hawezi kumkumbatia, haijalishi ni nini.
The one is not your wife, you can't hug him. Whatever it is.
Utaniambia aseme labda ni mwalimu, haijalishi ni mwalimu wako, upashi kumkumbatia.
You can tell me is a teacher, whatever. You can't hug him.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ni ujumbe ambao tunayoamini.
That's the message we believe.
Ujumbe ambao tunaoamini, hakuna ushirikiano mchafu kati ya wandugu na wadada.
The message that we believe. There is no communion between sister and brother.
Haleluya. Unakutanisha wandugu na wadada, hawa wanakuwa ni kama vile sijui utawaita kama ni wao.
You found that they are like,
Wanaanza itana hata wa girlfriend.
so they call themselves girlfriend, boyfriend.
Unakutanisha watu wandugu wa vijana shuleni kule vile.
So they're small brothers.
Wa vijana nyinyi ambao mko mnaenda kwa masomo, iweni angalisho.
So those who go to school, be careful.
Haleluya.
Amen.
Iweni uangalisho, msikuje kujikuta mnaenda mbali mahali ambapo hamtarudi tena nyuma.
Be careful. Don't find that you go far away, somewhere they can be back forward.
Haleluya.
Amen. Get back backward.
Wakati uko kule vile kanisani, kuwa Mkristo.
So that time of the church, be a Christian.
Haleluya.
Amen.
Wenzako watakuja kukuchezea, watakuja kukwambia sema sijui my boyfriend, ba mwalimu wataanza kuyasema oh, sijui this is your girlfriend, sijui ni boyfriend wako, oh this is your girlfriend, your boyfriend.
People they will come to play with you and tell you, oh, you are boyfriend. Teachers can come to you, and this is my girlfriend, your boyfriend, or your boyfriend, girlfriend, and say, give you to that, and you brother, you look, nobody can see me.
Oh, anaanza kukupatia vile. Hapo sasa unakutanisha ndugu naye, anaangalia kwanza hakuna mwingine wa kuniona hapa kwanza. Sijui nini. Na anaanza enda sema ndio, uko girlfriend au uko boyfriend.
And yes, we are boyfriend, girlfriend.
Unakutanisha anaanza za ushirikiano, wewe rafiki yangu.
Found out, keep do together like we are friends.
Unakutanisha hata muujumbe, aibu sana.
Even the message, that's a shame.
Watoto wa leo ambao wako wanakuja kwa hii kizazi, huku unakutanisha mtoto huku unakwambia sasa niko na boyfriend.
There are children coming to this day and tell, she tells that I have boyfriend, even small child, I have boyfriend, I have boyfriend.
Hata katoto kadogo ka hivi, I have a boyfriend, I have a boyfriend. Katoto kadogo hivi.
The small child.
Haleluya. Ni aibu sana.
That's a big shame.
Hakuna ufalme ambao utaweza kuona ukiweza kuwa katika uchafu huu.
There is no kingdom who can see like that, being dirty like that.
Haleluya. Na wadada pia vile vile.
Amen. Even sisters, the same thing.
Nabii anasema kuna vitu vitatu ambavyo Mungu aliweza kuwakabidhi ambavyo hampashi kuchezea navyo.
The prophet said there are three things God gives to you that you can't even play with them.
Haleluya.
Amen.
Mnajua wadada zetu, cha kwanza, haleluya, sijui kama tunaweza ita mkiswahili la maternité sacrée, sijui tunaweza itaje la féminité, hayo mambo yote uke, sijui kama tunaweza tukaita hivi, tutaweza kuvisoma siku moja, sitaki kuongeza.
Do you know our sisters? The first thing, amen. I don't know, it's maternity, being women, amen. We can read that one day. I don't want to go over that.
Haleluya. Na inabidi tuvisome vile vile.
We have to read about it.
Kuna kitu kikubwa sana Nabii anasema aliweza kupatia wanawake ambacho wanaume hakuwapatia, na aliwakabidhi nacho kwa uaminifu, ambacho wanapaswa kujilinda mpaka siku wanaona waume zao.
There is a big thing God that given to women, didn't give to men. Give them with all honesty that they can keep it until the day they are together with their husbands.
Haleluya. Na nabii anasema ya kwamba kuna zawadi Mungu anapatiaka mwanamke ambayo anapaswa kumpelekea mume wake ye peke yake.
Amen. And there's another gift God give to women that can give to her husband, just him alone.
Lakini unakutanisha mtu katika umri mdogo mdogo hivi, kama ni kwa kutokujua sijui, kama ni huyu Yezebeli mwenye ameshaingia, anaanza kufanza watu wote waanze kugeuka.
From just small, small age. If I don't know, not to know. So I don't know if this Jezebel come in. Or make all the kids change.
Unakutanisha hata mhubiri ahubiri namna gani, kama vile nabii anasema Elia ndio alikuwa mhubiri katika siku ile, na alikuwa mhubiri katika taifa lote hilo.
Even the preacher can preach. The prophet said Elijah was the preacher on that time. He was the preacher of the whole nation.
Haleluya. Na anasema ni kama siku ya leo mhubiri mchungaji, kila mara Mungu anatuma mchungaji kwa sababu ya kuweza kuchunga kondoo, na usipomsikia mchungaji huyu utaweza kuangamia.
Even today, if the preacher, everybody know that the pastor, for that he can keep the sheep. If you don't listen to the pastor, you will perish.
Haleluya. Utaenda kuzimu.
You will go to hell.
Usipomheshimu mchungaji hapa, yale ambayo anayozungumza, haijalishi wapi utakapoelekea, utaenda kuzimu, utapotea.
If you don't obey the pastor here, the one he is talking, wherever you're going to go, you go to hell, you'll be lost.
Haleluya.
Amen.
Nabii wakati alipoenda ngambo ya pazia, alikutanisha watu kule wakiweza kumsubiria, wakimwambia, oh, ndugu mpendwa, kwa ujumbe ambao uliweza kutupatia ndio inatufanza sisi tuweze kukua hapa hivi.
The prophet, when he went over the curtain, so a lot of people they was waiting for him. Oh, brother, lovely brother, for your message that you give to us, that make us to be here.
Haleluya. Kwa sababu ya neno ulitulisha, inatufanza sisi uweze kukua hapa.
Amen. Because of the word that you feed us, that make us to be here.
Unafikiri utaenda Kwa sababu ya akili yako, haiko vile, ni kwa sababu ya ile neno unayolishwa.
Don't think so you're going to go because of that. It's not like that. Because of that word that you live or that you feed it, that will make you to go there.
Haleluya! Ndio itakufanza uweze kuingia kule. Na nabii anasema ya kwamba wao walimwambia ya kwamba tunakusubiria huku uweze kukuja kutuwakilisha.
And the prophet said, they told him, we are waiting for you here. You will come to identify us.
Haleluya! Wewe kaza tu mwendo, piga tu safari, sisi tunakungoja huku.
And I say, when you start a journey, go to the journey, we are waiting for you.
Haijalishi hata kama walitangulia kule, wanamchungia nabii wao kule vile ili aweze kuwakabidhi kwa Yesu Kristo.
So whenever they started going there, they are waiting for the person that he can give them to Christ.
Haleluya! Na wewe siku moja utaweza kwenda nyuma ya mchungaji kule, akiweza kukukabidhi kwa nabii.
Amen. And you, one day, you will go or you go back the pastor and give you to the prophet and say, the word that you give to me,
Haleluya! Akisema neno ambao uliweza kunipatia, watu ambao Mungu amenipatia, njoo hao ninawaleta kwako.
people that God give to me, I brought to you.
Itakuwa ni defile kubwa.
That will be a wonderful day.
Utaweza kuwa nyuma ya mchungaji kule vile, wakiweza kukuongoza kule vile, na nabii pale vile akiweza kuongoza watu katika kizazi chake.
That will be the pastors and guide and the prophet there and taking people to the edge.
Sasa ole wako usimsikilize mchungaji. Ole wako utie kiburi sasa, waanze kusema mimi nitafanza aliyotaka.
So, but you're gonna be saying, as I will do whatever I want.
Hayo ndio yenye watu waliofanza katika siku ya leo.
So this for people what I did on the time of Elijah.
Watu walianza taka kufanza jinsi wao wanavyotaka.
People, they do whatever they want to you.
Haleluya. Eliya akakwazika sana.
Elijah was very, very.
Utanisamea dakika inaisha, lakini nitamalizia tu kwa paragrafu.
I will finish for this paragraph.
Haleluya. Nabii anasema hiyo sio mfano mzuri.
The prophet said, that's not a good example.
Sio mfano watu kama leo waleo jinsi wanavyoishi.
So people from today are to leave.
Unakutanisha watu Yezebeli ameshawabeba.
You found out people, Jezebel took all of them.
Haswa zaidi katika dunia hii kuna mifumo ambayo yameshakuja hata katika hii nchi.
This world now, there are a lot of system came in this world.
Yezebeli ameshasimama katika hii nchi ambaye anawaambia wanawake aseme oh, ilikuwa ikuwe sekanti sekanti.
Jezebel came up in this country and tell the women must be 50-50.
Unakutanisha mwanamke tena hana heshima ndani ya nyumba yake eti kwa sababu imeshakuwa sekanti sekanti.
So you see that women got to have respect because it's 50-50.
Haleluya. Na utakutanisha na hata ndani ya makanisa kuna mayebeli ambao Wayezebeli wako pale vile, kazi yao ni kuweza kuyapotosha watoto wa Mungu na kuambia oh, muweze kuvala vibaya.
And you found out even the churches, there are a lot of Jezebel. They are there. Their job is just only destroy the people of God. And so you can just only we are that.
Joyo utakutanisha sasa frere alishakuwa makaptula za wanawake hivi.
Also, the brother living with the short, our brother in singlet, for that you can see the chest.
Yeye huyo anaanza na anatembea. Unakutanisha frere huyo kumwesengle. Yeye huyo anataka kifua chake waweze kukionyesha. Hayo mambo yote hayako muujumbe.
All that things are not in the message.
Haleluya.
Amen.
Hayako muujumbe.
They are not in the message.
Tunapaswa kujilinda na kuweza kuwa uangalifu sana.
We have to keep ourselves and be careful so very much.
Kama vile Mkristo tunapaswa kufanana kama vile Mkristo.
As a Christian, we have to look like a Christian.
Watu wote wataweza kujua ya kwamba wewe Mkristo.
All the people that we know that we are Christian.
Haleluya.
Amen.
Watu wote watajua nini ambacho wewe unachoamini na wataweza kushuhudia.
All the people that we know that you believe. And we testify that.
Wewe ona ule mtu, wale wenye wanawake wenye wavalaki mapantalo kule vile mkambi yetu, kwa sababu wadada zetu mnajua kama kukuwa na nywele ni vya wadada.
Look at that person. Women don't even wear pants. Are they in our camp? Because our sister having hairs, so they didn't cut their hair.
Wadada zetu hawakukuwa wananyolesha nywele. Mnajua jina walikuwa wameshapanga kanisa yetu, walikuwa wameshakuwa ngo awati moshi.
You know what the name already called the name?
Ndio ilikuwa hiyo waisha jina yetu. Ngo awati moshi. Yaani ni wale watu wenye hawajinyoleshaki.
For the people that they don't cut their hair.
Haleluya. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Watakupatia majina kwa sababu ya ujumbe huu.
They will give you names because of this message.
Simama na ujumbe huu.
Stand up with this message.
Haleluya. Simama na neno la Mungu.
Stand up with this word of God.
Haijalishi kwa udogo, haijalishi kwa ukubwa, haijalishi vile jinsi unavyolingana, iwe kazini, iwe nyumbani, simama na neno la Mungu.
Doesn't matter for little, for big as it is, for whatever it looks like, even the church, in the work or home, stand up with the word of God.
Haleluya.
Amen.
Haijalishi hata kama ni frere anakuja kukujaribu, mwambie ndugu, hiyo sio neno la Mungu.
Even the brother or sister come to tempt you, tell this, that's not the word of God.
Haleluya. Sio ujumbe, hatuna ushirikiano nini na ninyi.
That's not the message. We don't have communion.
Ushirika gani hiyo unatafuta kuniletea kila saa zote?
Which kind of communion are you going to bring to me?
Unakutanisha wandugu wanaanza taka kugusagusa wadada.
So you found out the brother want to touch sisters like that.
Hiyo haiko muujumbe.
That's not the message.
Haleluya.
Amen.
Katika ujumbe hata dada na ndugu hawawezi kaa nafasi moja.
So in this message, even sister and brother, they can't stay at the same place like that.
Haleluya. Hawawezi kukuwa na ushirikiano mpaka aina ambapo wanaanza kutaniana mamitani mbaya.
They can't have communion, even the time. Or they go and try to making jokes and having vows without knowing that.
Wengi wameshapana manaziri bila kujua. Uko na hao watu wameshakuwa na manaziri.
You see a lot of people, they have vows.
Utafungwa naziri maisha yako ambayo utashindwa kuweza kujifungula nayo.
You go hell without in your life that you can even take it out.
Inabidi uweze kuwa makini.
You have to be careful.
Haleluya.
Amen.
Kujilinda kwa umri wowote.
Be careful.
Kuna Mayezebeli na wadada, kuna si tu Mayezebeli.
In all age, for you have Jezebel, there is they have Jezebel.
Kuna kama niseme ni Wayezebeli wa kiume sijui, ambao watakuja kuwadanganya huko mashuleni.
So I can say there are male Jezebel. They are coming to destroy, to deceive you there at school.
Simama na neno la Mungu.
Stand with the word of God.
Usitupetupe.
Don't be naughty.
Haleluya.
Amen.
Usiangalie kwa sababu fulani ameshaolewa na mimi nataka kuweza kuolewa.
Or don't look up because somebody is already get married, so I can be ready to marry.
Hapana.
No.
Usione tu ndugu aliamini ujumbe leo uanze kuja, aanze pia kukutania.
Don't see that just only brother believe the message today and try to joke with you.
Hapana.
No.
Shimama na neno la Mungu.
Stand up with the word.
Aanze pia tu kukutongoza tongoza leo angaliki naamini neno la Mungu, ajua hata kitu.
Don't stop intercourse with you that you see he's already, he doesn't even know anything.
Atakuangusha, atakubeba mbali.
He will make you fail and he will take you away.
Shimama na neno la Mungu.
Just stand up with the word of God.
Uwe mjasiri na uone kama
Amen.
Be brave.
Mungu hataweza kukutendea makubwa.
And see God will work, we work a wonderful thing.
Haleluya. Kuwa mjasiri ndugu, kuwa mjasiri dada, na kusema ya kwamba ujumbe wetu hauturuhusu hivi.
Just be strong. And say this message is not
Haleluya.
Amen.
Neno letu halituruhusu hivi.
permitted to do this.
Haturuhusiwi kufanza hiki.
We are not permitted to do
Amen.
Haturuhusiwi
this.
Amen.
kutaniana hivi.
We're not allowed to joke.
Ndugu, kemea ye. Haleluya.
Just take it away.
Kuna mtu mmoja alikuja kule vile kambini yetu, akajifanza ndugu.
Amen. So one person came and he just acted like a brother.
Akakuja, oh, niko frere naamini ujumbe.
Don't say I am brother, I believe the message.
Kumbe ni mtu wa madhehebu.
But he's the denomination person.
Wale ambao wenye unasikiaka marafiki wa ujumbe.
See that the friend of message, they read the message, but they are denomination.
Wanasomaka broshiri, lakini ni wa madhehebu 100%. Huyo mtu sasa akakuja, naamini broshiri, naamini nabii.
So he came.
Niko frere, wa frere biko wapi?
I believe the message. I am brother in the message.
Akakuja. Samani nitamalizia hapo, sitawaacha zaidi.
He came.
Haleluya. Wafrere wako wapi? Wafrere wako wapi?
So brothers, what is brothers?
Wafrere njoo hao.
So the brother there, and that brother came, I am brother.
Sasa huyo ndugu akakuja, oh, mimi niko frere. Nilisoma, niko frere, nina masomo, nilitafuta kusomea kipadiri.
I went to school. I am brother. I
Hajua hata kuandika jina yake, lakini anakuambia Kifaransa chake kinafika mpaka kule vile makilometri.
tried to start doing father, but he speaks French, so he doesn't know anything.
Hajua hata kidogo, anakuambia sio Kiingereza yake inafika kule vile.
But so I know English more than that.
Mkinywa wake tu hivi. Eti mavitabu na mavitabu.
All the books and the books.
Ndugu, ukisoma message yake utacheka.
When you read his message, you will laugh.
Hata phrase moja hajui kuipanga.
Doesn't even know how to make a phrase.
Haleluya. Sasa huyo mtu akakuja na majisifa mingi sana.
So that person came and being proud like that.
Niko ndugu, niko ndugu.
I am brother, I am brother.
Baadaye tukamkaribisha mle vile kanisani.
So we welcome him in the church.
Kwanza wakati alipoikala pale vile nyuma, tukaona ndugu akaanza kachia kamgulu hapa yulu, akaanza kukapiga piga kwanza hivi.
So when he sit in he just put like this, like this, like this, and turn around like that.
Anakageuza hii ngambo, unakutanisha mtu hana amani.
So he not in peace.
Haleluya. Kuma vitu tu vidogo vidogo unaangalia unaweza sema huyu mtu yuko kweli huyu.
Just only small things he's doing. Is this a brother really?
Huyu mtu huyu.
This a real brother?
Ni hatari, eh?
This is wonderful.
Tuwe makini kwa kila kitu.
Let's be careful for everything.
Kuna wakati unaweza kuwa dada, ukikuwa mtu wa kuzoea kupiga piga mamiguu huko yulu, wandugu watakuona kule vile kazi yako.
That is something you can be a sister do like this. So the brothers can see you at work.
Haleluya. Sasa huyo mtu ndani ya kanisa anaanza kujigeuza geuza, kisha baadaye akanisogelea kwanza pale vile, akaniambia ndugu, ingelikuwa mie ningehubiri zaidi ya ule pale vile.
So that person in the church and turning, turning, turning. So and he came. So when I was like that, I can preach more than that person.
Aseme siwezi penda tena kukia tena kuikala fasi ya hivi tena.
So I can't even come and see like that.
Aseme mimi ni mhubiri mkubwa sana.
It's because I'm a big preacher.
Okay, sawa. Ikaweza kupita vile siku ikaenda.
So that day passed like that.
Sasa ndugu alikuja tu limoja.
So then, brother, so he came only once.
Ingine siku zote akakuwa tu kule vile kumazehebu iko naenda kuhubiri kule vile.
The rest of days just only stay in the denomination.
Kumbe mahubiri yake yalikuwa ni kutafuta tu pesa, lufaranga.
So there, his preaching was only looking for money.
Haiko hata mhubiri, alitoka mwingine kambi, akakuja tu na Biblia.
He was in another camp.
Akasema sema mimi ni mchungaji aliyepakwa mafuta.
He came only with the I the pastor was anointed.
Unaona? Sasa ni mtu mwenye anasomaka naye broshiri.
So he read also the message.
Na wanaposoma broshiri hao watu ni wajanja, wanaendaka hubiri yale mahubiri mule vile mumadhehebu.
When they read the message, they are so quick. So they are going to preach those
Sasa wakihubiri haya mahubiri kule, wanaanza ona sasa ni watu wenye wamepakwa mafuta.
preaching. And they found that they are anointed person.
Wao wanakuwa wanahubiri wanasema ya kwamba ni sisi ndio tuliweza kufunuliwa haya.
So with the one who will get revealed for these things.
Wakati wanaposikia mihuri saba watu wa madhehebu, yo ama majuma 70 ya Danieli, yo watatoa wapi hiyo chakula?
When they hear about the seven seals or the 7 weeks, the 7 weeks of Daniel, where they going to bring the food?
Wanapasha kusema huyu mtu ni nabii wa Mungu, huyu alihubiri.
They just want to say, this is the prophet of God.
Walikuwa wanamsifia sana kwa sababu ya mahubiri yake.
They being proud of him because of the preaching.
Kumbe anakuwa naiba na haiko hata frere, na anaenda kule vile kujina ya oh, niko frere.
But he was stealing. He's not even brother. And go there, they say that I am brother, I am the brother.
Sasa tukamuulizaka ndugu siku moja, ndugu, mbona wewe tunamaliza mamiezi mamiezi hatukuoni kanisani?
When we ask him one day, so we there are a lot of time we don't see you at the church, and you say like your brother.
Nini kenye kinaendeka? Na wewe ulisema huko frere. Akakosaki uzulu. Akaanza kutuambia sema, wewe ndugu, mnajua, aseme mie ni yule mwenye na Mungu alitumana niende kuleta ingine wana tai kule.
So he starts saying, you know, brother, you know,
Unaona?
I'm the one God brought to bring all the eagle.
Mimi kazi yangu tu ni kwenda kule mumadhehebu kuwaletea wana tai.
And my job is going to the denomination and bring people.
Aseme mchunge tu siku kidogo, hii kanisa yenu hapa nitaijaza wana tai, nitawaleta hapo wataweza kuamini.
I will full all your church with the people.
Unasikia hiyo unafiki?
So do you hear that hypocrisy?
Unakutanisha mtu anapata bidii ya kwenda kukula chakula cha vibombobombo kule, kisha alafu anasema yeye angaliki tai.
See, that person went to eat and said that he's an eagle.
Akasema mchunge tu dakika kidogo.
Just only wait a few moments.
Sasa baadaye siku zikaweza kupita.
So later, days went forth.
Sasa kumbe huyo mtu kule vile kwenye iko naenda, iko nakula watu pesa.
So when he went there, keep eating people.
Watu wanamfuatia uaminifu, anawakula pesa.
People, they give up honestly, but he just only take the money.
Sasa maripoti zikaanza kutufikia.
We got the report.
Aseme ndugu yenu yule ni ndugu yenu kweli, yule ni ndugu yenu.
Is that your brother?
Mbona anatuambiaka ni frere? Kwani ndio kisi wa frere mnakuwaka vile?
Why you told us is your brother? Are you like that?
Bamwizi.
Robbers?
Hatukuelewa.
We didn't understand.
Baadaye siku kidogo tukaongea na ndugu mmoja na Nathanael.
Then later, I spoke to Brother Nathanael and said, so let's go to the denomination and listen for that guy is preaching.
Tukasema, ndugu, acha tuende kwanza kule kwa madhehebu. Tuone huyu mtu nini kweli anachohubiri kule kama ni nani. Amesema ya kwamba kule anahubiri ujumbe ili watu waweze kukuja.
We said there he's preaching the message for that people they can come in.
Acha tuende kwanza kule tuone nini wanachohubiri.
Let's go and hear what he preached.
Sasa tukaenda kule vile na Nathanael, tukaenda tukajikalia yetu kule nyuma.
So we went there with Nathanael. We just only stayed there behind.
Sasa ule ndugu alipotuona, roho kwanza ikadunda.
So when he saw us, so he feel like,
Akaanza kuangalia. Akatafuta kidogo kukimbia kidogo madhabahu.
so he tried to run away.
Alikuwa kwa madhabahu kule mbele.
He tried to run away.
Akaanza kusikia pale pale sije kaanza badilika.
So at the same time, the subject turning change.
Akaanza, oh, angalia madhabahu yenu iko kama vile kaburi.
You see your altar, yeah, it's like a grave.
Aseme njoo hivyo eti mko mnaenda mbinguni.
So because of that, you go to heaven.
Aseme mulete franga hapo kwanza tujenge madhabahu.
So bring the money to be and see even there is no.
Aseme mimi angalia manyumba zenu zinatoboka toboka manjanja. Aseme mko mnaenda mbinguni. Mbingu gani mtaweza kwenda?
So which kind of heaven are you going to take?
Mulete franga tuweze kutolea Mungu madhabahu makubwa tumjengee Mungu.
Bring the money. Bring the money for that we can make good altar for God.
Aseme kama huleti franga hautaenda mbinguni.
If you don't bring the money, you will not go to heaven.
Unajua ilikuwa ni wakati ambapo ilikuwa ni Dimash, watu wote walikuwa wanaweka makanisa zote fasi moja.
That was Sunday. And people, they gathering together.
Wanaenda kusanyikia fasi moja. Sasa wale watu wenye wako wa mle makanisa wenye wako mwa hiyo kanisa walikuwa, hey, mchungaji unahubiri mzuri, waingililie babebe watu Usikia ngambo ya kushoto nayo tutakunyika ukitoka humu hivi.
So people that know are in that church, they don't belong to that church. Say, oh, pastor, oh, you are preaching very well. And I see that the left side. So we will fight you when you get out here.
Waumini wa ile kanisa hao sasa. Aseme unatubebelea.
So you talk to us, we will fight you.
Aseme leo tutakuchapa leo. Aseme upime tu utoke humu tutakuonesha. Yaani unakutanisha ni vita ya wale watu wa madhehebu.
Just try to get out of here. That was so very bad.
Sasa kazi yake inakuwa ho, mulete pesa, ninaombea watu kwa ajili ya kuweza kwenda Ulaya.
So his job was, oh, bring the money. I pray for the people for that they can go to US, and if you bring the money,
Ndio hivyo mkileta pesa. Ndio tukaanza angalia ule ndugu. Kweli tutavumilia kubakia hapa hivi? Kaambia ndugu tuweze kuondoka tujiendee yetu.
so are we going to remain here? Let's go home.
Tumeshaona nani mahubiri yake, tumeshaona kitu kilimleta.
You already see. You already see what he is.
Ndio tukaweza kujitokea nje, hatujui kiliweza kuendelea.
We just get out and go.
Ndio tukasema hii kweli ni ujumbe ambao ni anaamini, ambayo amesema kama yeye anaamini.
So is this right? This is the message that he believed. He said that he believed.
Haleluya. Watu wao mtaweza kuwapata.
Amen. So and you're going to find out people.
Nitajaribu kuwa mrefu zaidi. Baada ya siku kidogo, ndugu tukaanza muona mmakabutula.
So after a few days, and we saw him wearing shorts.
Kaambia ndugu, mkabutula nguo ya mwanamke.
Oh, brother, short in the clothes of women.
Aseme unaanza Branham ni nani? Branham naye kufanzaga kosa.
You see, so you know, Branham didn't make a mistake.
Aseme Branham, Branham, Branham. Na mimi sinaweza kuwa Branham, naweza sema hata na mimi niko nabii.
I can even be the prophet.
Okay. Tukajiendea yetu tukamwacha vile.
And we just left him.
Ndugu siku kidogo masengele tena zinaanza kwa mkilote.
After a few days, oh, you were singlet.
Njoo huyu ndugu wa ujumbe huyu.
He's the brother of the message.
Wakati mdogo tena hivi njoo ninakumbuka hata wakati kidogo alipoenda kama ni kwa mamangu mkwe.
So after a while, so when he went to my mother-in-law,
Mama akaenda kule vile. Akasema, "Hey, mama ninakia kukuombea juu ya kwenda Ulaya."
so I'm coming to tell you about going to US.
Aseme leo nakuya uweze kunichinjia kuku kama vile gisi wengine wananichinjia kuku.
Come
Nitakuombea nikuachie baraka mwa nyumba.
and feed me chicken for that I can pray for you.
Wakati yeye dada aliweza kumuona vile, akamwambia, Fred, unakuya kwangu?
Say, brother, brother, are you coming to my...
Cha kwanza mume wangu nishakwambia haiko.
So my husband is not here.
Cha pili, mke wako iko wapi?
The second, where is your wife?
Huwezi kuya kwangu hivi tu wewe peke hivyo.
You can't come only to my place like that.
Cha tatu, utakuya tu uanze ingia mwangu huyu hivi na niko mimi peke hapa.
The third, how can you come and get to my house?
Hiyo haiko ujumbe, nabii ahubiri hiyo.
This is not the message. The prophet is not preached like that.
Haleluya. Mnajua kitu ambacho unaweza kumshinda shetani si kwa nguvu nazo, lakini ni kwa hii neno ndio utaweza kumshinda shetani.
You know, things that can overcome the devil, it's not by the power, but it's by the word that he can defeat devil.
Inabidi utumie neno muoneshe ya kwamba neno la Mungu haikubali, na akaweza kumfukuza kwambia ujumbe ambao tunaamini hauturuhusu kuweza ndugu kuweza kwenda kwa dada bila hana mume wake, ama kama uko selibateri unaenda kutembelea dada ama kwenda kushirikiana na dada bila hauna mwingine ndugu karibu, unajikutanisha tu unaenda hivyo, ama dada vile vile haende.
You have to use the word and tell him that the word of God is not allowed this. And she gets him out. The message that we believe is not allow you, brother, to go to the sister house without a husband, or even you are single, you go to visit sister, or you go join the sister without another brother with you. Just only like that. Or even sister like that.
Hiyo haiko ujumbe ambao tunaoamini.
That's not the message that we believe.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Tutasimama kwa ajili ya kuweza kuomba na nitamalizia hapa katika siku ya leo.
And we want to stand up for praying. And I will finish right there. Amen.
Haleluya. Mungu atusaidie sana. Ndugu yangu, dada yangu, jua mchungaji kuna nabii kuna tuelezea kila mara. Hata ukiangalia mzuri katika hii verse yake ya 34, njoo iko nasema lo, kuna nyakati nyingi
Hawataki kudai hilo, lakini mtu aliyetumwa na Mungu kwa jamii ni mchungaji wa hiyo jamii yote.
So there is a lot of time the person sent by God to the community is the pastor. Amen.
Haleluya!
Amen.
Kama yeye ni Mbaptisti, Presbiteri au ni nani, Mungu hutumia mafuta na mtu wake, wala hatapatana wala hatapatana nao watu
If it's a Baptist, Presbyterian, or whatever, God only sent anoint a person. But it's not gonna agree. And other people, the other time, they can hate him.
wakati mwingine humchukia. Watu wengi wanaweza wakamchukia mchungaji, wanaweza wakachukia watumishi wa Mungu, lakini mjue ya kwamba hakuna siku mchungaji ataweza kupatana na watu katika kosa zao ambazo wanazozifanya.
A lot of people, they can hate the pastor. They can hate the servant of God. But we have to know that there's no any day pastor can agree with people to the mistake that they make.
Haleluya! Mungu atusaidie sana na Mungu aweze kuwa pamoja nasi.
May God help us, and God may be with us.
Kwa hiyo tutasimama kwa ajili ya kuweza kumwomba Mungu, kuomba Mungu aweze kuwa pamoja nasi.
We can stand up to pray the Lord.
Mtaweza kuniwia radhi sana, naona nimeweza kupitisha muda mwingi. Mungu aweze kunisamehe, na pia naomba kusanyiko la Mungu pia muweze kunisamehe kwa kuweza kuwakabidhi sana. Mungu wetu atusaidie sana. Kwa hiyo tutaomba ndugu Maona ataweza kutuombea Mungu na kuweza kukabidhi tutalanta zetu mikononi mwa Mungu. Karibu ndugu kwa kutuombea.
Ndiyo Mungu Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru Baba kwa maana fadhili zako ni za milele.
Mm.
Mwenyezi Mungu, tazama jinsi tuliweza kulala Baba, tumeenda kulala kama vile wafu, tumeenda kulala Yesu Kristo kama vile mzoga, lakini kwa nguvu zako na kwa rehema zako umeweza kutuamsha tena sisi sote tukiwa salama salamini.
Mm. Mm. Amen.
Mwenyezi Mungu, tazama kuna watu wametamani kuona siku ya leo, lakini wamoja ni wa marehemu Yesu Kristo.
Mm.
Lakini sisi Baba, unaendelea kutujalia, unaendelea kutupa nguvu Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Mwenyezi Mungu, tunaomba utujaze siku zote Roho yako Mtakatifu, utusamee makosa yetu.
Mm. Amen.
Mwenyezi Mungu, tujaze nguvu za kupigana na mwovu shetani, kwa maana Mwenyezi Mungu peke yetu hatuwezi.
Mm.
Tazama jinsi shetani anavyoendelea kutuwindawinda. Mwenyezi Mungu, peke yetu hatuwezi Baba, tunahitaji nguvu kutoka kwako.
Mm. Mm.
Mwenyezi Mungu, tazama tumekwisha kusikia maneno yako ya ajabu ambayo yalienda kufichwa yenye busara Yesu Kristo, ambayo yalifichwa wasomi Yesu Kristo, ikaja kufunuliwa kwetu sisi watoto wadogo.
Mm. Mm. Hey.
Mwenyezi Mungu ulisema Baba, kila mtu katika nyumba yako Yesu Kristo inabidi awe na kutumikia kazi.
Mm. Hey.
Mwenyezi Mungu tujalie Yesu Kristo, kwa maana sisi bado vijana ambao tunataka tukutumikie wewe siku zetu zote za maisha yetu.
Mm. Amen.
Mwenyezi Mungu tujaze Baba, tujaze Mwenyezi Mungu, fukuza pepo za ibilisi Yesu Kristo.
Mm. Mm.
Mwenyezi Mungu tunakimbilia kwako Baba. Tazama tunataka fungukana kwenda manyumbani Yesu Kristo.
Mm.
Tunaomba Baba, maana baraka zako pamoja nasi, ikiwa ni mapenzi yako Yesu Kristo, tena siku nyingine tuweze kukutana hapa.
Mm. Mm.
Mwenyezi Mungu tunamkabidhi mtumishi wako mikononi mwako, uendelee kumbariki Baba, endelea kumjaza mafunuo zaidi na zaidi, ili azidi kulisha kondoo wako.
Mm. Amen. Amen. Amen.
Mwenyezi Mungu tunaomba machache apite chini ya damu, katika jina la Yesu Kristo tunaomba hivi, amen.
Mm. Amen.
Ndiyo, asante. Mungu awabariki sana. Karibu mchungaji kwa kuweza.
Hey.
Haleluya.
Amen. Amen.
Namshukuru namna gani? Shukuru.
Kwa neno la mchana wa leo ambalo linatukumbusha kufanyia wewe kazi, tena kwa kuifanya kwa moyo na tena kuifanya mzuri jinsi inavyopaswa kuwa.
Mm. Amen.
Amen.
Nashukuru kwa maneno yako, bariki mtumishi wako, bariki na wote ambao walikuwa hapa, kumbuka na wandugu ambao wamekwenda kwa safari ya msiba.
Amen. Eh, Baba. Mm.
Baba, ulinde gari zao na kila kitu.
Amen, amen.
Nataka kuwaona ukirudi wote wakiwa wazima.
Amen. Amen.
Nasikabidhi wote mchana wa leo nao usalie mikononi mwako. Wabariki kila watoto wako watakapokuwa, vile vifo vinavyochukua vijana, katika jina la Yesu walinde vijana wetu.
Amen.
Ile nguzo ya moto ambayo ililinda wao wale wa Misri, wale Wayahudi kule Misri, kawalinde wana wako popote watakapokuwa kwenye gari, watembea kama watoto wenye wa mfalme.
Mm. Mm. Amen, amen, amen. Amen, amen.
Tunataka kwenda nyumbani. Mungu pamoja nasi,
Mm.
tuwe nawe katika mchana wote, katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Nenda kwa amani ya Yesu.
Amen. Amen.
Baba, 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 Baba wa ujumbe, iyo Baba wa Baba, iyo Baba, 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 Baba.